Thutha wa kũgera mũkuru wĩ nduma nene ta ya gĩkuũ rĩu ndĩ mũhotani. Thutha wa kũnyuĩra gĩkombe kĩa ruo, Jehova nĩokĩte akangiria maithori. Ũyũ nĩ mwaka, nĩ mwaka wa Ngai. Ũyũ nĩ mwaka ũrĩa wa kĩĩranĩro. Ũyũ nĩ mwaka ũrĩa warĩ mũrathe. Ũyũ nĩ mwaka wakwa niĩ nĩ.
Muthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya mwerũ ũtarĩ woneka rĩngĩ,
Amen.
Siku ya leo ni siku mpya ambayo haijaonekana tena,
mũthenya ũrĩa Ngai Ithe witũ atũgomithanĩtie haha
Amen.
siku ambayo Bwana ametukuunganisha mahali hapa
na nĩgetha tũgayane mũgate wa muoyo,
na ili tukaweze kupata sehemu ya mkate wa uzima,
Amen.
nĩ tondũ kiugo gĩake giki
kwa kuwa neno lake pekee
nokĩo kĩna ũhoti wa gũtũria mũndũ muoyo.
ndio iko na uwezo wa kusababisha mtu akaishi hai.
Ngoro yakwa nĩ njega na ĩna thayũ,
Moyo wangu ni mwema na una amani.
nĩ ndeithĩtio nĩ Emmanuel Ngai hamwe nani,
Nimesaidiwa na Emmanuel Baba pamoja nami.
ndithanganĩtie rũgendo-inĩ,
Bado sijagairi katika safari.
nĩndĩramenya ndĩ mũgendi njerekeire kũrĩa ndaimire.
Najua mimi ni msafiri naelekea kwa Bwana.
Ngoro yakwa nĩ ĩgakena rĩrĩa ngaigua ti itherũ arĩ karibu nĩgetha ahurũke.
Moyo wangu utafurahia ambapo nitakaposikia kwamba tumekaribishwa katika ufalme tukapumzike.
Njoe mweke ũyũ ngũnyite ũgeni
Tena nichukue nafasi hii niwakaribishe nyote.
wewe mshirika wa mahala hapa na wale wageni hawajawahi kuwa nasi kwa ibada kama ya leo.
Amen. Amen.
Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuwa nawe ibada kama ya leo, uhisi ukiwa mahali panapofaa, mahali panapostahili.
Yes. Amen.
Moja kwa moja na wale wanatutazama kwenye runinga zao upande wa YouTube, upande wa Facebook na pale upande wa TikTok.
Yes. Amen.
Majina yangu ni Bishop Samuel Mburu.
Amina.
Tunakuletea neno moja kwa moja mpaka hapa Kayole Junction, karibu na Maguna Supermarket.
Yes.
Kwa sababu ya maelekezo zaidi, basi utapata namba zinapita pale chini ya runinga yako.
Amina. Oh. Amen.
Unaweza basi ukatuma ujumbe wako upande wa WhatsApp.
Yes.
Bado unaweza ukapiga simu yako na itaweza kupokelewa. Na kwa wale wanauliza ya kwamba basi katikati ya wiki kama tuko na ibada, tuko na ibada siku ya Wednesday kuanzia asubuhi sana mpaka pale Roho wa Mungu atatusaidia.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Njoo mapema maana watu ni wengi.
Amen.
Yes.
Wewe ambao uko na swali, wewe ambao unasumbuliwa na mapepo, wewe ambao unaota ndoto na haujapata mtu wa kukutafsiria, njoo mahala hapa siku ya Friday, utapatana na mtumishi wa Mungu na atakuelekeza zaidi.
Yes. Yes.
Kumbuka, kwa sababu ya maelekezo zaidi, kuna namba zinapita pale chini ya runinga yako.
Amen.
Wale wamekuwa wakiaminika na sadaka na fungu la kumi, Bwana wabariki sana.
Amen.
Basi na usisahau kushare na kusubscribe pale kwa YouTube ni Bishop Samuel Mburu.
Yes. Amen.
Bwana wabariki na watende mambo mazuri.
Amen.
Amina.
Tupigie watu wa nje makofi mazuri. Sema amen.
Amen.
Na tena tuwarudishie shukurani. Kuna watu wengi sana wamekuwa wakishare mahubiri yetu pale upande wa TikTok.
Yes. Amen.
Kuna watu hawana wivu. Bwana awabariki sana.
Yes. Amina.
Amina.
Na pale TikTok tumekuwa kwa rate kubwa sana sana sana.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Hivyo wale wanatutazama pale kwa TikTok, Bwana wabariki sana.
Yes. Amen.
Amen.
Kwa sababu ya kushare. Wakati mwingi natumia nikisoma komenti zenyu, wale wanauliza kanisa na wale wanatupongeza kwa kazi mzuri tunayofanya.
Yes. Oh yes.
Na ukiwa pale unapendezwa na mahubiri yangu pale TikTok watu ni wengi, kubali basi kutufollow, kubali kwenda pale kwa YouTube, kubali kusubscribe na Mungu atakubariki.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amina.
Sema amina nzuri.
Amen.
Amen.
Halo, maadui wa injili wakufe kabla ya wakati wao.
Hello. Washindwe milele.
Sema amen.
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 Maadui wa nini?
Wa Injili.
Wa neno la Bwana.
Maadui, maadui,
Injili.
Wa Injili.
maadui, maadui wa injili.
Wa Injili.
Sema amen.
Amen. Amen.
Kama mfalme Usia hangekufa,
Yes.
Yes.
Isaya hangemwona Mungu.
Asinge muona Bwana.
Ningemwona Mungu.
Sema amen.
Amen.
Ndiposa Yesu anatumana na anasema ya kwamba nenda ukamwambie huyo mbweha, niko hapa
Yes.
Amen.
leo na hata kesho na kesho kutwa.
Aha.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Amen.
Hakuna atakayezuilia habari njema ikaweze kufanya nini?
Yes. When.
Kutambaa kwa mitandao yote.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Kuna watu Mungu amewapa mzigo na hata hatujawahi onana.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Tukiweka mahubiri pale kwa Facebook na pale kwa YouTube, wana share.
Yes. Amen. Yes.
Sema amina.
Amen.
Ungejua vile Mungu ametufanya baraka kwa watu wengi, haungethubutu kuwa na roho ya wivu na roho ya chuki.
Oh yes. Yes. Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Nimepatana na wageni wengi sana kutoka mbali.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Last week nilipatana na wageni kutoka pale upande wa Nanyuki, wengine kutoka upande wa Moro.
Yes. Mm-hmm.
Wanakuja kama family mzima.
Yes.
Wananiambia tuliweka wifi kwa sababu yako nabii.
Yes.
Ili kila wakati ukiweka kitu kwa YouTube tuna download tunaiweka pale.
Amen. Yes.
Huyo mama alikuja na flash akaniambia hii flash disk imejaa mahubiri yako zaidi ya 50.
Yes. Mm-hmm.
Hebu imagine mtu akigojea, kumbuka mahubiri yetu yanapita mpaka lisali moja.
Oh yes.
Anagojea mpaka in the road ifike mahali ikae pale.
Ish. Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Kwake akiweka hata akivua nguo neno linaendelea.
Yes. Linaendelea.
Amen.
Amen.
Halo.
Hello.
Hello.
Wale wote wamenyosha mkono wa baraka kwa
Yes.
Yes.
sababu ya injili ya kanisa la CRJ.
Amen.
Amina.
Bwana panue
Amen.
Amina.
mipaka yao.
Amen.
Amina.
Ũcio ũngĩ mũrie waibaki.
Waibaki.
Mũrie waibaki.
Waibaki.
Ndũmũrie waibaki.
Waibaki.
Sema amen.
Amen.
Iyo rĩakwa nĩ Ngai agũteithie.
Ombi langu Mungu akusaidie.
Maana wakati nilikwambia unaona unapigwa vita mingi ama vita nyingi, ujue hivyo ndivyo hatima yako ilivyo kubwa.
Yeah. Yes. Vyo kubwa. Mm-hmm.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Wakati unaona ya kwamba watu wa upinzani wakiwa wengi,
Ni wengi. Yes. Mm-hmm.
jua wewe ni hatari wa kupitiliza.
Oh yes.
Ya umeme.
Sema amina.
Yes.
Amen.
Amina.
Unapoona ya kwamba watu wa kukupinga ni wengi,
Aha.
Yes.
jua nyota yako ni nono vizuri.
Amen.
Amen.
Halo.
Hello.
Hello.
Wakati wote unapata na watu wanakuambia hapa hautapita,
Aha.
Yes.
vita zinajitokeza kila wakati,
Aha.
Yes.
jua hatima yako ni kubwa sana.
Ni kubwa sana. Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Na nimekuja nikutangazie, hakuna atakayezuilia hatima yako itimie.
Yes. Amen.
Kwa jina la Yesu.
Hakuna atazuilia destiny yako
Yes.
Yes.
ifanyike sawa sawa kulingana na mapenzi yake Bwana.
Na mapenzi ya Mungu. Amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Amina.
Umuthi ndoka nguĩte kĩondo gĩa kĩroho,
Leo hii nimebeba chondo cha kiroho.
na leo nataka kufundisha.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Kumbuka kuna neno napenda kuirudia sana, watu wa Mungu hupotea kwa sababu ya kukosa maarifa.
Oh yes.
Leo nimekuja kufundisha kuhusu maisha ya kawaida tunayoishi, lakini wakati mwingi kwa sababu ya kukosa hekima yamesababisha maisha ya watu yawe na roho ya delay na kukosa mafanikio.
Mm-hmm. Oh yes. Yes. Mm-hmm. Oh yes.
Nataka kufundisha kuhusu kitu kinaitwa laana na utumwa wa chakula.
Oh yes.
Laana na utumwa wa chakula.
Tumwa wa chakula. Mm-hmm.
Kwa Kikuyu nĩ kuga nĩ kĩrumi na ũkombo ũrĩa ũrehagwo nĩ irio.
Mm-hmm.
Sema amen.
Amen.
Hivyo basi chukua Biblia yako kama uko na mahali pa kuandika, na naamini ya kwamba Roho wa Mungu atatuelekeza.
Oh yes.
Ambia mwenzako laana na utumwa wa chakula.
Laana na utumwa wa chakula.
Sema amina.
Amen.
Nimesema ya kwamba yale mafundisho nataka kufundisha ni mafundisho yanalenga maisha ya kawaida tunayoishi.
Amen.
Maana mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke anadumishwa na chakula.
Yes. Na chakula. Mm-hmm.
Sema amina.
Amen.
Yesu alifunga siku 40 na akawezeshwa na Roho wa Mungu, maana ndani yake upande mwingine Yesu hakuwa na DNA ya mwanadamu.
Yeah. Yes. Yes. Mm-hmm.
Sema amina.
Amen.
Na wale watu basi hawajui ya kwamba DNA ya mtu hutokea kulingana na baba mzazi.
Yes. Bwana na baba. Amen.
Hivyo DNA hupatikana kwa baba mzazi.
Mzazi.
Hivyo Yesu hakuwa na DNA ya mwanadamu, maana ukumbuke ya kwamba yeye hakuzaliwa na mwanadamu ama baba yake sio mwanadamu, ila Mariamu alipata mimba kwa njia ya uwezo wa Roho wa Mungu.
Ya baba. Oh yes. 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 Wa Roho. Amen.
Najua wale wananitazama wamekula, na kama hawajakula watakula.
Yes.
Hata wale tayari wako ndani ya nyumba ya Mungu wamekula, na kama hawajakula bado watakula.
Yes. Watakula. Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Shetani usiku na mchana anatumia njia ya kuattack watu, njia hasa anayojua hata wakiokoka lazima wataipitia.
Yes. Yes. Oh yes. Hey.
Wakiokoka.
Hata wakiokoka lazima watapitia.
Yes.
Hivyo kuna pale anawagojea.
Hey.
Maana anasema hata mkeshe, hata mvunge kula na kunywa, lazima mtapitia hapa.
Yes. Yes. Hapo hapo.
Hapo habahatishi.
Yes.
Anajua lazima.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Basi kitabu ya Mwanzo 3 mstari wa 3.
Kitabu ni cha Mwanzo 3:3 inasema, lakini Mungu alisema,
Lakini Mungu alisema,
kamwe msile tunda la mti ulio katikati ya bustani, wala kuugusa, la sivyo mtakufa.
Aha. Aha.
Mstari ni wa 4.
Kwanza fikisha hapo pastor. Kuna kitu nataka ya kwamba Kuna kitu ndĩrenda ũkururĩre.
Yes. Kuna kitu nataka utie alama.
Kama uko na kaa, kama uko na kalamu, kuna neno nataka ulipate vizuri.
Yes. Yes.
Mungu anawaonya wasikule tunda hili wala wasiguse mti wake, maana watakapokula watakufa.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Kweli.
Watafanya nini?
Watakufa.
Aha.
Inasema mstari ni wa 3, lakini Mungu alisema, kamwe msile tunda la mti ulio katikati ya bustani, wala kuugusa, la sivyo mtakufa.
Aha. Wala kugusa, Aha. Mtakufa.
Mstari ni wa 4.
Aha.
Lakini nyoka akamwambia mwanamke,
Lakini shetani, ondoa jina nyoka, lakini shetani akamwambia mwanamke,
Yes.
hakika hamtakufa.
hakika hamtakufa.
Hamtakufa.
Mstari ni wa 5.
Aha.
Kwa maana Mungu anajua ya kuwa wakati mtakapoyala macho yenu yatafumbuliwa, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Aha. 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 Mkijua mema Aha.
Mstari ni wa 6.
Aha.
Mwanamke alipoona ya kuwa tunda la mti huo lilikuwa zuri,
Aha. Sikia, mwanamke alipoona, sasa hapa naona na macho.
Yes. Yes.
Alipoona
tunda la mti lilikuwa zuri
Ni mwema mzuri
aha, tunda la yule mti lilikuwa nzuri,
kwa chakula na la kupendeza macho, tena linatamanika
Aha. tena linatamanika, Aha.
kwa kujipatia hekima. Wakijipatia hekima, basi akachuna katika matunda yake,
Akachuna katika matunda yake, akala,
akala, pia akampa mumewe
pia akampa
Mume wake.
Mewe.
Aha.
aliyekuwa pamoja naye, naye akala.
Aha. Aha.
Mstari ni wa 7. Ndipo macho yao
Ndipo macho yao Aha.
wote wawili yakafumbuliwa, wakajiona kwamba walikuwa uchi,
Aha. wakajiona ya kwamba walikuwa uchi,
hivyo wakashona majani
hivyo wakashona majani Aha.
ya mtini, wakajifunika.
Aha.
Mstari ni wa 8.
Aha.
Ndipo yule mwanamume na mkewe waliposikia sauti ya
Aha. Waliposikia sauti ya Bwana, Aha.
Bwana Mungu alipokuwa akitembea bustani jioni, wakajificha
Aha. Wakafanya nini?
Wakajificha.
Aha.
wa kutoka mbele za Bwana.
Kinya hau. Funga Biblia yako sasa, maana kuna pointi kadhaa nataka tuziguze.
Amen.
Hallelujah.
Haya maandiko nimeyai wafundisha, nimeyai hubiri, lakini leo nataka kuyafundisha
Yes.
Yes.
kwa ufunuo mpya.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Leo nataka kuongelea kuhusu kitu cha kukula, Kile kinaingia ndani ya mdomo wako, maana kimesababisha watu wengi wawe watumwa na wawe na laana.
Yes. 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 Yes.
Yaani tamaa ya chakula imezuilia watu wengi wasifike kwa hatima
Yes. Yes. Yao.
Anza sana kujihadhari kuanzia leo.
Yes.
Usiwe mtu wa kutangatanga na kuumauma kila tunda ukipatiwa, kila chakula, yani kila ibada, kila sherehe.
Yes. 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 Hey.
Unataka kutembea.
Yes.
Usiwe mtu wa kukula kula, maana zitakuletea shida.
Kabisa.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Twende Kikuyu sasa.
Ibuku-inĩ rĩa Kĩambĩrĩria mũrango wa 3 mũhari-inĩ wa 3.
Aha.
No Ngai atwĩrire atĩrĩ, mũtikanarĩe matunda ma mũtĩ ũrĩa ũrĩ gatagatĩ ka mũgũnda ũyũ, na mũtikanaũhutie.
Aha. Aha. Kwanza fikisha hapo, nitazame. Mungu anaongelea kuhusu watu wawili,
Amen.
wanaambiwa ya kwamba ili wasikufe, wasiguze wala wasikule matunda ya mti huu.
Yes. Oh yes.
Maandiko inasema ya kwamba shetani anazunguka zunguka kama simba aliye na njaa, akitafuta watu wa kurarua, watu wa kuua.
Yes. Yes.
Kazi Ya shetani ni kuimba na kuharibu na kuua.
Yes. Na Mm-hmm.
Shetani alipokuwa akipita pita akajua kuna siri ya mwanadamu.
Yes. Yes.
Hata leo shetani anazunguka, hata leo dumbu anazunguka akitafuta njia ya kukuraga ukose kutimiza malengo yako.
Yes. Kabisa. Ya kurarua. Oh yes.
Tumoja sema amina.
Amen.
Amina. Shetani anazunguka. Kama ataona atakurogea kwa nguo, labda ni nguo itakamatwa.
Yes.
Lakini watu wengi wamekamatiwa kwa chakula.
Hawajui.
Watu wengi destiny zao zimerogwa na kukamatwa kwa sababu ya chakula.
Yes. Kwa chakula kabisa.
Kama tuko pamoja sema oh yes.
Oh yes.
Aha.
Mũtikanarĩe matunda ma mũtĩ ũrĩa ũrĩ gatagatĩ ka mũgũnda ũyũ, na mũtikanaũhutie, nĩguo mũtigakue.
Kwanza fikisha hapo. Maandiko inasema ya kwamba wote wawili walikuwa bustani.
Mm-hmm.
Bustani kuliwekwa watu dhaburi ngapi?
Yes.
Yes.
Mm-hmm.
Kuliwekwa watu wawili.
Yes.
Hapa shetani ni yeye amewapata.
Yes.
Shetani ni yeye amewapata. Maana kazi yake ni kuzurura. Kazi yake ni kuleta mahubiri ya kujua vile utakamatwa.
Yes. Yes.
Ora no.
Upotee.
Na kĩĩranĩro gĩaku.
Usije ukapata ahadi yako.
Halo, shetani akapata mwanadamu.
Hello.
Kamwambia hai, ule okuo.
Yes. Uko.
Lakini mwanadamu akampa shetani nafasi.
Yes.
Aha.
Mũhari wa kana.
Aha.
No Shaitani ĩkĩĩra mũndũ ũcio atĩrĩ, nĩ maheni, ti-itherũ mũtingĩkua.
Aha. Ni maheni. Sasa niangalie. Kuna watu wameokoka lakini ndani ya masikio yao wako na sauti mbili.
Yes. Mm-hmm.
Mungu aliwaambia kaa hapa unigojee, lakini bado kuna kasauti kengine.
Yes. Eh.
Kazi yake ni kupingana na sauti ya Mungu, ni kupingana na unabii wa Mungu.
Kabisa. Yes. Yes.
Na njia moja ya kujua shetani ameomba ruhusa
Yes.
ni atakapokupatia karoho kana kuonyesha ni kama hauyuko mahali panapostahili, ni kama lile ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ.
Mm-hmm. Panapofaa. Ile maneno uliyosikia kwa masikio.
Halo, anataka kukuonyesha kwamba haya umekuwa ukisikia, kuna jambo lingine.
Hello. Yes. Yes.
Maana Mungu alisema na akawaapisha, msikule hii.
Yes. Yes.
Na shetani amekuja kusema ya kwamba ni maheni.
Ni uongo.
Sasa hapa mwanadamu anapaswa kuamini nani?
Mungu.
Anapaswa kuamini Mungu, lakini tayari amempa shetani attention, amempa wakati, amempa nafasi.
Yes. Nafasi. Mm. Yes.
Sema amina.
Amen.
Sikia, mwanadamu alipata dakika wapi ya kumsikiliza shetani akimwambia yale mambo umehubiriwa, yale umetabiriwa, yale Mungu amesema ni ya uongo.
Hey. Uh-huh. Yes. Hey. Yes. Ni ya uongo.
Wakati mwingi ni sisi tunapatia shetani nafasi.
Nafasi. Mm.
Kweli.
Halo?
Hello.
Halo. Wakati tu mwanamke alisikia unasema tuliambiwa na ni uongo, hapo ndiye angejua mimi sijui Mungu mwingine, najua tu Jehova Mungu.
Yes. Uh-huh. Yes. Peke yake.
Hii kuniambia ni uongo.
Yeah.
Hey!
Mm-hmm. Yes. Umetoka wapi?
Ni kama mtu akuja kuambia kwamba huyo mama yako sio mama yako, huyo baba yako sio baba yako.
Yes. Yako. Mm. Sio baba yako.
Sema amina.
Amen.
Mimi nikutabirie nikwambie utakufa na miaka 130, mwingine akuambie ni uongo.
Hey. Yes. Hey.
Kwa nini basi umpe adui nafasi ndani
Nafasi ya maisha yako.
Sasa sikia, mwanamke badala atoroke na amesikia tayari kimondo ni kiaririe, hata kinasema ya kwamba ni muongo, uria toe Ngai ndaragia maheni.
Yeah. Yes. Mm. Vile twajua Mungu aneni uongo.
Hapo ndiye angejua.
Yes.
DJ Afro anasemaga makosa Hapo ndiye angejua makosa,
sana. Makosa.
akatoroka na miguu yake Halo.
Kabisa.
Hello.
Hivyo kuna watu wengi sana wamepatwa na laana kwa sababu ya kumpa adui na shetani attention.
Yes. Nafasi. Yes.
Sema amina.
Amen.
Huyu amekuja na mambo ya kwake.
Yes.
Bado unasoma pale Kayole.
Mm.
Bado mimi ni wa CRJ.
Eh.
Mimi hata ukiniona nilikosa kuja kwa sababu nilitabiriwa nitapata mapacha, alafu sija tayari ya kwamba ile njia ameingia nayo alamu ya kusema hatari tayari imekwisha kulia.
Uh-huh. Mm. Mm. Hatari. Oh yes.
Mimi nikitabiri utapata mapacha upate mmoja, sio kumaanisha kwamba mimi ni mbaya.
Mm-hmm. Hapana.
Ngai nĩwe ũheanaga mwana.
Mungu ndio peana mtoto.
Sema amina.
Amen.
Na kama mienendo yako haikukaa kama mapacha,
Mm-hmm.
Sema amina.
Amina.
Kwani nilikutambiria ulipotoka kabla upate mimba, mienendo yako ilikuwa gani?
Mhm. Mhm.
Mtoto hatoki kwa mikono yangu.
Mhm.
Sema amen.
Amen.
Yes. Tunathimwo nĩ Jesu.
Tubarikiwe na Yesu.
Aliposikia hiyo, Habibu zako akatoroka na miguu.
Hey! Toroka na miguu.
Akatoroka na miguu.
Akatoroka.
Na miguu.
Aha.
No Shaitani akĩĩra mũndũ-wa-nja ũcio atĩrĩ, nĩ maheeni, ti-itherũ mũtingĩkua.
Aha. Ni maheni. Aha.
Mũhari wa gatano. No Ngai nĩoĩ atĩ rĩrĩa mũkaarĩa matunda macio, maitho manyu nĩmakahingũka.
Aha. Shetani hata hana adabu.
Yes.
Bado hapa anaonekana akitaja Mungu.
Yes.
Lakini Mungu, kama unajua ni Mungu, kama unamtambua kama Mungu, kwa nini useme alidanganya?
Hey! Yes. Danganya.
Aha.
No Ngai nĩoĩ atĩ rĩrĩa mũkaarĩa matunda macio, maitho manyu nĩmakahingũka, mũtuĩke o ta Ngai, mũmenyage wega na ũũru.
Aha. Aha. Aha.
Mũhari wa gatandatũ. Rĩrĩa mũndũ-wa-nja ũcio onire atĩ matunda ma mũtĩ ũcio
Sasa fikisha hapo. Wakati aliona matunda ya mti ule, watu wamedanganyiliwa na chakula kizuri kizuri, watu wamekamatiwa kwa date, watu wamedanganyiliwa na chakula kizuri kizuri, yaani kama ni pilau imepikwa mpaka inatoa machozi, watu wamerogwa na wamekamatwa na chakula sio za kawaida.
Ya mti huo. Yes. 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 Cha tumbo. Oh yes.
Sijui kama utanielewa.
Oh yes.
Huyu amezoea kukula ugali, lakini hapa ameletewa pizza.
Pilau.
Anasema warai, hii lazima.
Lazima nile.
Maandiko inasema alipotazama tunda akavutiwa na urembo wa matunda, akawa na tamaa.
Yes. Yes. Eh.
Watu wengi wamerogwa na maisha yao imekamatwa kwa tamaa ya chakula, anakosa kuridhika
Yes. Eh. Kula na kile ambacho wanachopata.
na ugali ya kisiagi, ya unga ya kisiagi.
Yes. Oh yes.
Yeye anataka kafagara kwa sababu ni ya white.
Aha.
Kabisa.
Anakosa kuridhika na sweet potato ya kwake.
Yes.
Yeye anataka pizza,
Aha.
Ehe.
anataka hamburger.
Kabisa.
Hey! Akafanya nini? Maandiko inasema akavutiwa na yale matunda.
Yes.
Watu wengi wamerogwa na maisha yao iliharibiwa kwa sherehe.
Yes. Kabisa.
Sherehe, chakula ambao haukizai kwako, hata hujui ulikula lini, hata kabla ukule kwanza unapatiwa fundi.
Yes.
Yes.
Kabisa.
Tamaa, mate inajitoa.
Yenyewe.
Ukiona kuku ni zile za town cirugagwo igĩkaga soma ona ũguo.
Ukiona hayo.
Sema amen.
Amen.
Kifanya hesabu kwake tu anakulaga ugali na cabbage, na hapa sasa ni kuku na chipo.
Yes.
Kweli.
Kabisa.
Ndothome ni atia hii?
Rĩrĩa mũndũ-wa-nja ũcio onire atĩ matunda ma mũtĩ ũcio maarĩ mega ma kũrĩa
Marĩ mega ma gwĩka atĩa?
Kwa nzuri ya kula.
Makuria.
Alipofungua macho akaanza kuvutiwa na kuangalia matunda yanapendeza, yani matunda yako sawa.
Yes. Yes. Yeah.
Wengi maisha yao imeharibiwa alipoitwa mahali kwa sherehe, alipoitwa mahali kwa date.
Yes.
Na kama vile mnajua mgeni hupikiwa chakula special.
Oh yes. Mhm. Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Hata kama ni githeri iko, itaongeza ngozewa tu mafuta.
Yes. Yes.
Itengenezwe.
Ni githeri ndio, lakini iko na uspesio wake.
Kabisa.
Amen.
Githeri inawekwa mpaka dania, pilipili kwa umbali,
Aha.
Yes.
tumafuta kwa wingi.
Aha.
Githeri mpaka inawekwa hoho, alafu inawekwa karoiko.
Oho. Carrots.
Hey! Ni githeri ndio, lakini iko na nini?
Lakini imechochewa. Iko na rojorojo.
Githeri advance.
Hello?
Halo.
Yani ukiitazama tu, isema amen.
Inakuita. Amen.
Harufu tu inakuita.
Yes.
Tena ukiitazama, mate yanataka kutoka.
Inavutia.
Aha.
na ma kwendeka makĩonwo na maitho, o na ma kwĩrirĩrio nĩ ũndũ wa kũũhĩgia mũndũ.
Aha. Sema amen.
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 Mwenye alijua hii siri, jina lake ni Danieli.
Yes.
Maana maandiko inasema basi wawekwe mahali watakula nyama na wakunywe divai.
Yes.
Amen.
Kumbe Danieli alijua hizi nyama zikiwa zimenona zinaweza kuwa zimerogwa.
Yes. Yes.
Kabisa.
Kweli kabisa.
Danieli akasema hata zikinona
Aha.
Sitakula.
sitakula,
Oh yes.
nitakula mboga na majani mengine.
Kabisa. Hello.
Kumbe hey, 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 hey. Kumbe hapo ndio nyota ya Danieli ilikuwa inanyakuliwa.
Hey! Yes. Ingeendea. Oh yes.
Lakini Danieli akawa na macho ya kiunabii.
Amen. Oh yes.
Maana wale wanakula na wao ni wale wale tu walienda kumstaki kwa mfalme.
Yes. Amen. Yes. Kabisa.
Halo.
Hello.
Maandiko yanasema kwamba Danieli akaambia Shadraka, Meshaki na Abednego, wewe, sisi hatuna hiyo tamaa.
Yes. Mm. Mm. Oh yes.
Mfalme anataka tunaone, kwani tunachinjwa?
Mm.
Tufungiwe mahali, kazi yetu ni kukula na kukunywa divai.
Kulishwa, kulishwa.
Akaambia jamaa mwenye anasimamia mambo ya mfalme, wewe ende waambie mfalme, sisi hatukuli hiyo nyama, hata divai hatukunywi, sisi tuletee cabbage na maji kwa wingi.
Yes. Mm. Yes. Amen. Amen.
Na ili waamini ya kwamba Mungu akiwa upande wetu hakuna anayeweza kutupiga vita, hakuna anaweza kutuinukia.
Yes. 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 Amen.
Basi wakati wa matokeo tutaona wao na sisi ni kina nani watapendeza.
Yes. Ambao watapendeza. Mm-hmm. Oh yes.
Hallelujah. Oh yes.
Vimonda zikakula nyama, chomba fry, wet fry, dry fry.
Yes. Mm. Mm. Yes.
Lakini wakati wa matokeo, maandiko yanasema Danieli na Shadraka, Meshaki na Abednego walipotokea, watu wote wakasema wonderful.
Mm-hmm. Jesus. Amen. Wow. Yes.
Hata mfalme akasema kai, kwani walikuwa wanakula nini?
Yes. Yes.
Danieli akasema ni mboga.
Mm.
Aha.
Managu.
Ngwaci ya mwana wene noyo ihoragia mwaki.
Mm. Yes. Amen.
Kama tuko pamoja, inua mkono wako useme oh yes.
Oh yes.
Oh yes.
Sema oh yes.
Oh yes.
Nduthome.
Rĩrĩa mũndũ-wa-nja ũcio onire atĩ matunda ma mũtĩ ũcio maarĩ mega ma kũrĩa, na ma kwendeka makĩonwo na maitho, o na ma kwĩrirĩrio nĩ ũndũ wa kũũhĩgia mũndũ, agĩtua mamwe akĩrĩa.
Aha. Agetua
Kachuna moja ka
sasa tayari amefunja sheria.
sheria.
Aha.
Agĩcoka akĩhe mũthuri wake ũrĩa maarĩ nake, nake akĩrĩa.
Aha. Aha. Na kagekatia.
Akala.
Akiria.
Sasa nataka tuangalie matokeo ya matunda ya bustani.
Yes. Yes.
Hili jambo unaweza ukalichukua kwa mzaha.
Yes.
Nataka uone matokeo ya sabusa ya 10.
Yes. Mm-hmm.
Matokeo ya hiyo chakula uliyopaiwa.
Yes.
Matokeo ya tamaa ya chakula.
Yes. Oh yes.
Aha.
Mũhari wa 7. Hĩndĩ ĩyo maitho mao merĩ makĩhingũka, nao makĩmenya atĩ maarĩ njaga.
Aha. Point number 1.
Yes.
Chakula kimefanya watu wengi waishi maisha ya aibu.
Yes. Kabisa.
Kwa nini basi waliona wako uchi mpaka wakaanza kutafuta majani wafunike uchi, wafunike aibu?
Hey. Hey. Kabisa.
Chakula kimefanya maisha ya watu wengi yawe uchi.
Ya kweli. Kabisa.
Na sio uchi tu,
Mm.
yawe ni maisha
Ya aibu.
Mm-hmm.
ya aibu.
Kabisa.
Maisha ya aibu.
Ya aibu. Mm.
Mtu mwenye alikuwa na destiny ya kwake, mtu ambaye alikuwa atumike na Mungu.
Yes. Yes.
Sasa angalia, ni omba omba, mavazi yake ni ya motumba, yako na ya mwana yote ni bao.
Anaandika. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
Halo? Halo.
Hello.
Niangalie.
Mm.
Sasa hata hakuna nguo za maana walivaa, majani.
Mm. Waliunda majani
Tamaa ya chakula imefanya watu wengi waishi maisha isiyo yao.
ya uchi. Mm.
Oh yes.
Yao.
Yao.
Isiyo yao.
Mm.
Angalia. Tena hata hawakufunika mwili wote.
Mm-hmm.
Walifunika tu pale waliona ni uchi.
Yes.
Halo?
Hello.
Halo. Sema amina.
Amen.
Wanafunika pale tu waliona Yaani kupitia tunda waliokula maisha yao imebadilika completely.
Aibu. Yes. Kabisa.
Yaani upande mwingine wamefunika na upande mwingine ni uchi.
Yes.
Ni maraigua heho.
Mm. Wanahisi baridi.
Na hii yote inaletwa na matunda.
Mm.
Hii yote inaletwa na chakula.
Na tamaa. Mm.
Halo?
Hello.
Nimesema point number 1.
Yes.
Inafanya watu waishi maisha ya nini?
Ya aibu.
Maisha ya nini?
Ya aibu.
Aibu.
Maisha ya aibu. Maisha
Ya aibu.
Ya aibu.
aha.
Hĩndĩ ĩyo maitho mao erĩ makĩhingũka, nao makĩmenya atĩ maarĩ njaga.
Aha. Aha.
Nĩ ũndũ ũcio magĩtumania mathangũ ma mũkũyũ, magĩĩthondekera kĩndũ gĩa kũhumbĩra njaga yao.
Aha. Aha. Aha.
Mũhari wa kanana.
Aha.
Hwaĩ-inĩ rĩrĩa riũa rĩarũĩte-rĩ, mũndũ ũcio na mũtumia wake makĩigua makinya ma Jehova Ngai agĩceera kũu mũgũnda-inĩ.
Hey. Aha. Aha.
Nao makĩĩhitha mĩtĩ-inĩ.
Point number 2.
Yes.
Chakula kimefanya watu wengi watoke kwa uwepo wa Mungu.
Yes.
Wacha nirudie, chakula kimefanya watu wengi watoke kwa uwepo wa Bwana.
Hey. Wepo.
Yaani watu ambao walikuwa connected na Mungu wao, sasa maisha yao hayapo tena.
Yes. Kabisa.
Halo?
Hello.
Hello. Hebu nitazame. Jambo la kwanza, walipo funika uchi,
Yes. Mm-hmm.
walitoka kwa sehemu yao wakaenda kujificha.
Yes. Kabisa.
Hivyo tayari wametoka pale Mungu aliwaacha, pale Mungu aliwaweka, wametoka katika umbrella ya Mungu.
Yes. Oh yes. Yes. Yes.
Sasa wameenda kuishi kwa hekima yao.
Mm-hmm. Kwa jangwa.
Halo?
Oh.
Na maandiko inasema kwamba wakiwa hapo wakasikia hatua za Mungu.
Yes. Za Mungu. Mm-hmm.
Akasema kai kai kai, ndio ndio huyo.
Yes. Ndio.
Maandiko inasema kwamba Mungu alipo wakosa pale aliwaacha, Mungu akaanza kuwaita.
What? Yes. Yes.
Kwa nini watu wengine wanatafutwa na Mungu?
Hey.
Bwana amekuja kujibu maombi, lakini wale watu walipoomba, waliomba na wakatoka kwa uwepo wa Bwana.
Yes. Yes. Yes.
Kazi yao ni kunung'unika, wamechoka na wokovu, maana Mungu anakawia kujibu maombi.
Kabisa. Kabisa. Yes. Kabisa.
Kama uliomba maombi ukiwa ndani ya neema, hata kungojea Mungu, kungojea Mungu ndani ya neema.
Yes. Mm. Ya neema. Oh yes.
Malaika wanatumwa wajibu maombi.
Yes.
Maandiko inasema kwamba wakati malaika wa Danieli alipokamatwa, malaika Mikaeli akashuka mpaka malaika wa Danieli akaachiliwa.
Yes. Yes. Amen. Oh yes.
Maandiko inasema kwamba pale Danieli alianza kuomba kutoka day 1 hata siku ya 21 Danieli bado yu pale.
Yes. Ndio. Na moja alikuwa pale.
Hii na ikaguze na ikalenge wale watu hawana msimamo, wale watu wanapenda kurukaruka kwa makanisa.
Amen. Oh yes.
Alienda kwa madhabahu, mchungaji akamfanyia ibada, jameni, na alimvugulisha.
Yes. Hey.
Lakini usiku ambao Mungu anataka kujibu maombi, anapata ni wakati ako kwa kesha Dandora, na wale watu wanaibaga tunduru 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 tunduru.
Yes. Mm-hmm.
Na malaika ametumwa ajibu nini? Ajibu maombi.
Oh yes.
Mungu alipowakosa pale aliwaacha, akaanza kusema Adamu weko.
Hey. Uko wapi Adamu?
Halo? Watu wengi wanatafutwa na Mungu ajibu maombi yao,
Oh yes.
Yes.
lakini wamekwisha kutoka katika neema.
Katika sehemu yao.
Neema ya Mungu.
Amen.
Neema ya nini?
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Ili nikimbize hiyo point.
Yes.
Number 4 ya mwisho, iliwabidi watolewe katika shamba ya Edeni.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Oh yes.
Yaani chakula, yaani matunda ya 20 ilifanya watolewe kwa shamba yao, watolewe kwa destiny yao, watolewe kwa furaha yao.
Yes. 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 Eh.
Sasa wanakaa kwa jangwa.
Kabisa.
Chunga sana hii chakula ya kuumauma.
Yes. Mm.
Kwanza wewe unapenda kitu ya kupewa, chakula ya kupewa bure.
Mm-hmm. Mm.
Kila wakati mtu anakupigia na kuambia labda ako na sherehe, labda ako na wageni.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hello?
Hello.
Yes, chunga sana hizo chakula za kuomba omba, hizo chakula za kuumauma mahali watu wamerogwa, wamepoteza mwelekeo wa maisha yao.
Sa. Eh. Popote. Kabisa.
Nitazame lero ũcio ũngĩ matunda merĩ,
Matunda mawili.
ndũmwarĩrie mwĩre matunda merĩ
Matunda mawili
Matunda merĩ
matũmire Adamu na mũka maingatwo kĩ?
mũgũnda-inĩ,
yalisababisha Adamu na mkewe wafukuzwe katika shamba la Edeni.
shamba la Edeni.
Matunda maigana?
Matunda mawili.
Ni watu wangapi wametolewa kwa hatima zao kwa sababu ya tamaa?
Yes. Mm-hmm. Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Na maandiko inasema basi kumekosekana watu Wa kuaminika.
Yes. Yes.
Na by the way, njia kwa sasa inayotumika sana watu kuingizwa kwa Freemason, kwa devil worship, kwa Illuminati ni chakula.
Yes. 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 Oh yes.
Ni nini?
Ni chakula.
Chakula.
Hii kuna point naweza nikaiguza watu wengi waone kama nimeinukia watu.
Yes.
Halo.
Hello.
Lakini kwa nini kanisa kama hili watu wanapenda kushiriki kwa sababu ya chakula?
Yes.
Watu hawakwendi kutafuta Mungu, wanakwenda kutafuta unga.
Hey.
Eli asichelewe, akwendi akinyeshewa, kwa sababu baada ya ibada atapatiwa unga.
Yes. Atapokea unga.
Unga ulitoka wapi?
Hey.
Kwa nini tupatiwe siku ya leo na ya kesho na kesho kutwa?
Hey.
Kwa nini tujae na tufurike?
Hey.
Kwa sababu ya chakula. Itegagwo na kĩrĩa yendete.
Na kila anapenda. Chakula cha tumbo.
That is true.
Yesu akawaambia, okay, niĩ ndĩ karimũ, niĩ ndĩ karimũ, nĩkĩo mũihũrĩte ũũ.
Mimi ni mpumbavu. Ndiposa mmejaa hapa.
Alafu anamwambia hilo neno lilituguza. Kwanza mimi nilisikia mtu ameguzwa. Yesu alipoangalia mioyo yao akasema, okay, najua hamjakuja hapa kwa ajili ya neno,
Yes. Kwa ajili ya neno. Oh yes.
Yes.
mmekuja hapa kwa sababu ya kile mlikula jana.
Ya mkate. Yes.
Sasa hii siku ingine mtu ameleta baka nyanya yake, baka guka yake, hata mwingine amesukumwa kama hurubaru, athi akare irio cia tũhũ, akare irio cia kĩ?
Yes. Enda kule chakula cha tupu.
Sia tuhu.
Cha bure.
Yesu akapata ni wengi sana.
Sana.
Wakaanza sikia, wakaanza kumfuata, maana wanajua kwamba hata tusimame masaa maine no ũhoro wa kĩrĩkĩro rĩ, no tũrĩrĩa mũgate wahunjia tu, hunjia hunjia mũrũ wa Ngai.
Yes. Yes, lazima tupe. Lazima tupewe. Hubiri, hubiri kabisa.
Wangeulizwa tulifundisha nini, wao hawayuko huko, menyao inapiga simu, tũrĩrĩa rĩ, tũrĩrĩa rĩ.
Hawajui. Tutakula saa ngapi? Tutakula saa ngapi?
Sema amen.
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 Kuna watu wanapenda kutembea kwa wenyewe.
Hey.
Kuna watu wanapenda sana kupikiwa.
Yes.
Kuna watu miguu yao haitulii.
Kweli.
Kabisa.
Ibada na sherehe hata haikuhusu.
Aha.
Wewe unapita na sahani,
Uko pale. Kabisa.
hata hujaitwa. Halo, watu wametoka hapa wameenda kwa mazishi, haujui ni nini kiliua huyu anayezikwa,
Hello. Eh. Oh yes.
Bora tukule.
na hujui hata ni nani alikuwa manager wa upande wa chakula. Alafu unasikia watu wa Nairobi ni wao wanaanzia ukuaga irio nene nginya igaikaraga ũũ,
Unabeba chakula mpaka unashindwa na naenda zikimwagika melo.
irathiĩ igĩitĩkaga meroni. Halo, maisha ya watu wengi
Hello.
Ilichukuliwa pale.
imekamatwa kwa ajili ya chakula.
Ya chakula.
Sikia hii, nyota za watu wengi, nyota za watu wengi zilikamatwa, ziliimbiwa
Yes. Yeah. Katika kwenye kukula.
kwa chakula. Kama tuko pamoja, inua mkono wako useme oh yes.
Oh yes.
Oh yes.
Kanitha wa thutha ya guoko igũrũ wega uga oh yes.
Oh yes.
Oh yes.
Tarora ũcio ngamwĩre tawe gwaca tondũ nĩnjũĩ nĩwendete nda, mwĩre ndũmwĩre tawe tondũ nĩnjũĩ nĩwendete nda, kuma mũthĩ wĩmenyerere.
Turutane twendete kuma ũmũthĩ wĩmenyerere. Hey!
Kuma mũthĩ.
Wĩmenyerere.
Halo, sema amen.
Hello.
Amen.
Watu wengi maisha yao iliharibika hata wakati mwingine walipozaliwa. Iko mama, iko mtu alijifanya ameleta maziwa,
Yes.
Yes.
lakini kumbe alikuwa anajua kama watakula hii chakula. Watu wengi hawajui chakula, chakula kiko na agano.
Yes. Kabisa.
Irio nĩ irĩ kĩrĩkanĩro.
Yes.
Chakula kina maagano.
Nĩ irĩ kĩ?
Kina maagano.
Irio nĩ irĩ kĩrĩkanĩro. Sio kupita tu kwa mtu akuambia kwamba karibu sana ukule chakula.
Karibu sana kule we.
Kama umuoni vizuri mwambie niko sawa. Niko
Sawa.
Sawa.
kile huwezi ukarogwa nacho
Yes.
Kweli.
ni maji. Mtu hawezi kuroga na maji. Hiyo usidanganywe. Maji haiwezi ikarogeka.
Amen.
Lakini chakula,
Maji ni uhai.
Yes.
mwambie nipe maji na shukuru.
Yes.
Halo.
Hello.
Maji.
Nipe maji. Maana maji hata akiweka kitu utasikia ukikunywa.
Yes.
Maĩ maya matiracama ũrĩa magwitũ mekaga atĩa?
Mashamaga.
Hayaonji kama ya kwetu.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Tubarikiwe na Yesu.
Amina.
Kĩambĩrĩria 45 mũhari wa 9.
Sema amen.
Amen.
Nitazame. Kuna habari tunapenda sana kuhubiri na watu wote wanaijua kuhusu wana wa Israeli.
Yes. Yes.
Nini kilisababisha wana wa Israeli waishi wakiwa watumwa zaidi ya miaka 400?
400.
Jibu mwenzako mwambie ni chakula.
Ni chakula.
Kile kilifanya wana wa Israeli watekwe nyara miaka zaidi ya 400.
Yes.
Mwambie mwenzako ni chakula.
Ni chakula.
Walikamatwa kwa sababu ya chakula.
Yes,
Yaani walikamatiwa
kwa chakula.
kwa chakula.
Yes.
Miaka 400. Yes. Ni ũndũ wa irio cia nda.
Kwa ajili ya chakula cha tumboni.
Nĩ ũndũ wa irio kĩ?
Chakula cha tumbo.
Waling'ang'ana sana watoke kwa utumwa.
Yes.
Kumbe chakula waliokula kilikuwa na agano. Kilikuwa na nini?
Na agano.
Agano. Soma.
Mwanzo 45 mstari ni wa 9 inasema, sasa rudini haraka kwa baba yangu na mumwambie, hili ndilo mwanao Yusufu asemalo, Mungu amenifanya mimi kuwa bwana wa Misri yote.
Aha. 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 Aha.
Shuka uje kwangu, wala usikawie.
Aha.
Mstari ni wa 10.
Anzia tena na usome tu pole pole.
Mstari wa 9 inasema, sasa rudini haraka kwa baba yangu,
Sasa rudini haraka
Kwa baba yangu
kwa baba yangu na mumwambie, hili ndilo mwanao Yusufu asemalo, Mungu amenifanya mimi
kwa baba yangu na mumwambie, Aha. Aha. Mungu amenifanya mimi
kuwa bwana wa Misri yote.
kuwa bwana wa Misri yote.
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 Shuka uje kwangu.
Sasa sikia, Yusufu anatumania baba yake.
Babake mzazi.
Badala atoe chakula ikipelekewe baba yake, aliambia baba yake, wewe njoo pamoja na familia yako, njoo pamoja na kazini zako, njoo,
Kuja. Kujeni.
Oh yes.
njooni mkule na mkunywe. Aha.
Shuka uje kwangu wala usikawie. Mstari ni wa 10. Nawe utaitisha katika nchi ya Gosheni na kuwa karibu nami, wewe, watoto wako na wajukuu wako, makundi yako ya kondoo, mbuzi na ng'ombe, pamoja na vyote ulivyo navyo.
Aha. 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 Aha.
11.
Aha.
Nitawatunza huko.
Nitafanya nini?
Nitawatunza huko.
Nitawatunza huko.
Kinya hautothie Gikuyu. Wale watu hawajui.
Yes.
Wakati Yusufu Mungu anafanya muujiza, anajipata Misri, alipotafsiria mfalme ndoto ya kwamba hii miaka 7, hii ng'ombe 7 ulipowaona wanono, Mungu ataachilia baraka na mvua, na kwa muda wa miaka 7 utavuna sana.
Amen. Yes. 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 Kabisa.
Lakini wakati mwingine ulipoona ng'ombe 7 zikiwa zimekonda, ni miaka 7 ya njaa.
Yes. Kabisa. Ya njaa.
Oh yes.
Alipotafsiri mfalme akauliza, tupate wapi mtu kama huyu ambao Roho wa Mungu anaishi ndani yake?
Yes. Tupate wapi mtu kama huyu? Anaishi ndani yake.
Mfalme akakataa na Yusufu.
Yes.
Kule kwa kina Yusufu kukawa na njaa.
Aha.
Kabisa.
Wakasema kule kumebaki chakula ni Misri.
Yes.
Yakobo akatuma watoto wake waende Misri wakanunue chakula.
Yes.
Paliponunua mara ya kwanza na ya pili, maandiko inasema Yusufu akasema sitajizuilia tena.
Yes. Yes.
Leo watajua ni mimi ndugu yao waliomweka ndani ya shimo.
Yeah. Yes.
Bwana aliniokoa.
Yeah. Oh yes.
Hapa inaonekana thuthie Gikuyu.
Ibuku-inĩ rĩa Kĩambĩrĩria 45 mũhari-inĩ wa 9.
Aha.
Na rĩu hiũhai mũcoke kũrĩ baba mũmwĩre atĩrĩ, ũũ nĩguo mũrũguo Jusufu ekuuga, Ngai nĩanduĩte mwathi wa bũrũri wa Misiri guothe, ikũrũka ũũke kũrĩ niĩ,
Aha. Mumwire atĩrĩ. Aha. Aha. Ikoroka ũke kũrĩ niĩ.
ũke kũrĩ niĩ, ndũgaikare.
Nĩguo.
Toka kwa sehemu yako wewe pamoja na watoto wako wote,
Yes.
Amen.
pamoja na wajukuu, pamoja na ng'ombe na ngamia,
Aha. Oh yes.
Zote.
mkuja Misri niwape chakula mkiwa karibu.
Yes. Oh yes.
Halo,
Hello.
Hello.
wale watu waliteremka Misri ili wazaane wafike watu zaidi ya milioni 4, walikuwa watu 70.
Yes. Yes.
Walikuwa watu 70.
70.
Neno chakula kwa Biblia limeandikwa zaidi ya mara 395.
Yes.
Neno chakula.
Chakula.
Walipoenda wakiwa watu 70, wakatulia, wakawekewa mpaka fan, wakasikia maisha ikiwa mazuri, maana wanakula chakula bila kung'ang'ana.
Yes. Sawa. Bila gharama.
Kuna picha nataka uione.
Yes.
Wale walienda Misri walikuwa watu 70.
Yes.
Lakini wakati wa kutoka maandiko inasema walikuwa watu milioni 4. Milioni 4.
Ine.
Wamezaliwa na watu 70. Haya yote yanaonekana kwa sababu ya chakula.
Kula.
Chakula kimefanya watu wengi wawe watumwa.
Mateka
Chakula kimefanya watu wengi waishi maisha isiyo ya kwao.
ya kwao.
Kwa hiyo kumwambia jihadhari sana.
Jihadhari sana.
Jihadhari sana.
Mwambie jihadhari sana.
Jihadhari sana.
Ndũthome.
Mũhari wa 10.
Aha.
Ũgũtũũra bũrũri wa Gosheni na ũkorwo ũrĩ hakuhĩ na niĩ, we na ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku.
Aha. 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 Kinya hau. Kwa nini Israeli wanashindwa? Hai, hai, hai. Kwa nini Israeli wanashindwa kujitoa kwa mikono ya Farao haraka upesi?
Eh.
Kwa nini wanashindwa hata kama ndani yao kuna wamcha Mungu?
Yes.
Kwa nini wanashindwa haraka sana? Kwa nini miaka 400 inafika?
Waangaikie huko.
Maana kando ya kuwa Yusufu
Yes.
alifanyika prime minister wa nchi ya Misri,
Yes. Na maagano.
Yes.
Farao hakuwa mcha Mungu.
Oh yes.
Farao alikuwa mtu wa maagano.
Yes.
Farao alikuwa mtu wa kafara.
Yes.
Farao alikuwa mtu anatumika na wachawi na waganga.
Yes.
Na kama vile basi tunaweza tukaona wakati Mungu anatuma Musa, Farao anamwambia Musa, tulia.
Yes. Yes. Tulia.
Hata yeye anaita waganga wa kwake.
Wa kwake. Yes.
Musa anaachilia fimbo inakuwa nyoka.
Yes.
Waganga wanacheka, wanasema ya kwamba mtoto mdogo huyu.
Sasa hii tuna
Kweli.
Sasa nafikiri anatutisha na muujiza wa nyoka. Hata wao
Wanajua.
Wanaachilia.
wakaachilia. Hivyo Farao misingi ya kwake ilikuwa ni misingi ya uchawi na uganga.
Yes. Kabisa.
Watu wengi wako hapa wamekula chakula za mizimu.
Kabisa.
Wamekula chakula cha kichawi.
Aha.
Wamekula chakula kimerogwa. Wengi maisha yao ni maisha ya utumwa
Kabisa.
kwa sababu ya chakula. Kuna swali tumeulizana, miaka 400 wanafanya nini?
Yes.
Maana wakati wanaamua kutoka, Farao anasema ya kwamba waende wapi?
Waende wapi?
Na wamekula chakula ya kwangu. Waende wapi?
Na maagano.
Tũrimũ tũtũ.
Wapumbavu hawa.
Ona tũhinya ũcio, ona hinya ũcio menaguo akĩrwa irio cia gwakwa.
Hata nguvu walio nayo ni chakula cha kwangu.
Waende wapi? Chakula ni ya kwangu.
Yes.
Na ili waamini, hey, naika.
Oh
Oh yes.
Na ili waamini chakula cha Misri kilikuwa kimerogwa.
Jesus.
Yes.
Hata Musa alipojitahidi, alipojaribu kuwatoa, wanafika mahali wananung'unika, wanamwambia ulaaniwe wewe Musa, turudishe Misri,
Hey. Yes. Kabisa.
Aha.
maana huko tulikula malenge.
Malenge.
Hebu imagine malenge, na bado wanaitetea. Wanaambia Musa, hatutaki hizo nyama, turudishe Misri.
Turudishe.
Jaribu kupiga picha, Mungu anawapa chakula, chakula cha sapa ya mbinguni.
Kweli.
Yes.
Na wanaambia Musa, wewe wenda turudi Misri tukakule malenge.
Free. Yes.
Maana chakula cha Misri ni chakula kilikuwa chini ya maagano.
Ya maagano.
Aha.
Kuna watu wengi walijiingiza ndani ya mahusiano ya kimapenzi.
Kabisa. Kabisa.
Yaani mtu ameolewa na mtu asiye wa kwake.
Yes.
Unajua hili ilifanyika kwa nini? Kwa maana kabla hawaombe Mungu awanenee, walienda wakawa na date.
Yes. Yes.
Wakakunywa kahawa, wakakula pizza, wakakula kuku.
Aha. Aha.
Jiingiza box.
Na makira na ndaigua ngwendete makiria makiria ma muno.
Kajiingiza box.
Sema amina.
Amen.
Rũciũ ngĩmwĩra nĩ warĩire ngũkũ yene.
Ulikula kuku ya wenyewe.
Ulikula kuku wa wenyewe.
Ndũmwĩre nĩ ngũkũ yene.
Kuku ya wenyewe.
Nĩ ngũkũ yene.
Na chipo za wenyewe.
Ndiposa wengine hata akichukuliwa kisu hawezi toka, maana alikula chakula kiko na viapo, kiko na maagano.
Haiwezi toka. Cha maagano.
Sema amen.
Amen.
Wanainukia Musa, wanamwambia wewe umetuleta hapa jangwani tukufia hapa.
Wakasahau.
Na usicheze. Maana Dathani na Kora waliambia Musa, wewe waacha, wewe waacha.
Nini? Tuambie.
Wewe waacha. Wale uko upande wa Dathani waseme ui, wakasema ui.
Wote.
Wako Dathani wa Dathani waseme ui ui, wako upande wa Kora waseme ui ui. Na wote walisema. Musa akasema sitaki kisirani. Kama uko upande wa Kora nenda upande huo.
Pande ile.
Kama uko enda. Na hebu imagine ya kwamba watu wameishi na malenge.
Na utumwa mzima.
Wameishi huko na malenge kuteswa.
Kupigwa.
Na sasa kumetokea mtu mwingine. Sema amina.
Amen.
Anawaambia kwamba tuko na uwezo. Alafu mtu anauliza, lakini wewe Dathani, kwa sababu unatuambia utaturudisha Misri. Kwani haukumbuki Red Sea? Haukumbuki bahari kubwa na Musa aliweka Kijiti, aliweka fimbo ili igawanyike.
Fimbo. Tupate njia.
Anasema ni ũrimũ, ona niĩ ndina kamũtĩ ga kũringa
Kiama.
Ga kũringa kĩama. Na kuna watu walienda upande wa Dathani.
Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Chakula cha Misri kilikuwa kimerogwa.
Kimerogwa.
Sema amen. Amen. Kuna watu wako hapa, maisha yao ni ya kuteleza, maisha yao yamekwama, maisha yao ni ya laana, wako kwa utumwa fulani.
Kabisa.
Lakini kwa sababu ya chakula.
Kabisa.
Halo?
Halo.
Alipokuita alikupikia nini? Sana sana wale watu wanapenda nyama. Nyama imeroga watu wengi sana.
Sana.
Watu wengi sana.
Sana.
Sema amina.
Amen.
Usiwe mtu wa kwenda tu kwa wenyewe na kukula chakula. Na hata kiko na nyama, sio chakula kinakaa cha kwako. Hata unaona yako ino ngima tegũthambĩtio.
Hii ugali, hii sima kwa nilioshwa hii.
Ni ũrĩetherete.
Ni vile ni safi.
Halo.
Halo.
Sasa wewe hata wakisema tuombee chakula, ulifunga macho kama mtu amekufa.
Puh.
Hata huwezi fungua kidogo.
Uchungulie kidogo.
Uone inaombewa namna gani. Wewe unafunga awaseme wewe unangojea tu amen.
Unaamini tu hivyo.
Nigetha ũrĩe.
Ili ule.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Amen.
Ndũrekie maandĩko macio. Ambia mwenzako, mwambie ni chakula.
Ni chakula.
Ndũmwĩre ni chakula.
Ni chakula.
Aha.
Ũgũtũũra bũrũri wa Gosheni na ũkorwo ũrĩ hakuhĩ na niĩ, we na ciana ciaku.
We na ciana We na ciana ciaku.
ciaku.
Na ciana cia ciana ciaku.
Kwanza wale watu wanapenda kuletewa kamurigo.
Toka ushago.
Eh? Kamurigo. Mtu anajifanya vile nakupenda mpaka nakupatia chapo zimeiva. Mtu anajifanya vile amekupenda mpaka nakuletea nyama na haujui kama ni ya ngamia. Na ukaigua hitiri ga kuria. Aha. Tothie.
Na ndũũru ciaku cia mbũri na ng'ombe na kĩrĩa gĩothe ũrĩ nakĩo.
Kinya na ndiposa maandiko inasema ya kwamba wakati walikuwa natoka Misri walitoka pamoja na ng'ombe Maana hata kuingia waliingia na nini?
zao. Na ng'ombe zao.
Waliingia na ng'ombe Kodolea mwenzako macho mwambie jihadhari sana.
zao. Jihadhari sana.
Mwire menyagĩrĩra ndĩ no nda nĩgagũtwara horu.
Tumbo itakupeleka.
Ndũmwĩre ĩno nda nĩgagũtwara horu.
Hii tumbo itakupeleka pabaya.
25 29 kĩambĩrĩria. DJ.
Nyororo gatungatĩre baba gĩtũmi eririe rĩake matirĩa kũraga mũrũ ningĩ icokirie mũrũwe nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku.
Asante DJ. Nitazame na useme amina.
Amen.
Ambie mwenzako jihadhari sana chakula.
Jihadhari sana chakula.
Sema amen.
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 Watu wengi wamekwisha kubadilishiwa maisha.
Yes.
Watu wengi wamebadilishiwa nyota, wamebadilishiwa huduma.
Yes.
Huduma wamebadilishiwa. Wamebadilishiwa destiny. Hey! Maandiko inasema Mungu akamtuma nabii kijana. Sikia hii.
Yeah.
Mungu akatuma nabii
kijana.
Na ili uamini ya kwamba chakula kiko na maagano.
Yes.
Chakula kimefanya watu wengi warogwe. Kimefanya watu wengi wasifike kando ya kuwa wamegojewa.
Yes.
Nabii ambao ametunzwa na Mungu tangu utotoni.
Utotoni. Ehe.
Hata kakiimbiwa anasimama akiwa peke yake bila nini?
Kushikiliwa.
Mungu anasema huyu ni nabii wangu.
Wa kujichagulia.
Alipokuwa kijana hata hajaoa, hata hajaacha uzao.
Mungu akamtuma akabomoa madhabahu ya Babeli.
Yes.
Na Mungu akampa warning.
Yes.
Usirudie kwa njia nayo.
uliokuja
Ya pili.
Yes.
Usikule na usikunywe chochote.
Amen.
Maana Mungu anajua chakula kinatega mpaka manabii, kinang'oa mpaka nyota za mitume na wafalme.
Yes. Za manabii. Oh yes.
My God.
Kwani Mungu alikuwa na shida ya brain? Akimwambia usikule, na Mungu anajua nabii ametembea miguu hivi, amechoka.
Yes.
Hivi ako na njaa, ako na nini?
Na njaa.
Ni mdhaifu.
Na Mungu anamwambia don't try, usijaribu kukula.
Oh yes.
Nabii mzee akaangalia laini ya kiroho Kajua okay, siri, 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 siri.
Kabisa.
Okay. Siri ni asikule na asikunywe.
Chakula.
Wachana na njia, maana hata hiyo njia hakuipitia.
Yes.
Vijana wakatandika farasi wakaambia baba, unasemanga ni wewe nabii.
Ehe. Ehe.
Iko mwingine kijana barubaru vizuri,
Moto.
Aha.
amenyoshea madhabahu kidole ikaporomoka.
Kabisa.
Hata mfalme anatetemeka, maana mkono ilikuwa imekwama. Nabii mzee akatandika punda lake.
Yes.
Alipofika kwa nabii kijana, nabii huyu mzee akachukua laini. Ambia mwenzako laini.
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 Na wakati mwingine ni vizuri ya kwamba ugae meni
Yes.
Amen.
ni wega ũkoragwo na laini cia kĩroho.
Amen. Kuwe na laini za kiroho.
Amina.
Na kama huko ndio mnategewa, sema amina.
Yes. Amen.
Leo utoke hapa na laini ya Jehova, utoke hapa na laini ya Linae, utoke hapa na laini ya Jehova.
Yes.
Nasema utoke hapa laini ikiwa clear.
Amina.
Jesus.
In the name of Jesus.
Kijana akaambiwa tulia, tulia.
Tulia.
Jehova amenituma na ameniambia kazi yako imekwisha kukubalika. Na kwa hivyo Mungu anasema upitie kwangu ukule na ukunywe.
Na unywe.
Kijana kiberebere akasema we, alikuwa amenionya. Kamwambia sasa alikuwa amekuonya, maana huku umefanya kazi. Sasa hii mbinguni kote ni shangwe. Kazi imefanya nini?
Njema.
Imefanyika.
Kijana ambia mwenzako makosa.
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 Mwambie makosa.
Makosa.
Kijana aliponenda kwa nabii mzee, alipokula na kukunywa.
Yes.
Oh, Ngai witũ. Raini kama kwa nabii mzee.
Kwa kijana.
Kasema Jehova anasema hivi, tega sikio vizuri, kwa sababu umekosa kutii na umekula na umekunywa.
Yes.
Hautafika kwenyu wala hata maiti yako
haitapatikana.
Sasa nabii anasema sasa kwani nimefanyia Mungu nini? Ambie mwenzako chakula.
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 Mwambie chakula.
Chakula.
Mwambie chakula.
Chakula.
Na gatubia karia anyuire. Maana chakula kilikuwa na maagano.
Yes.
Kumbe huyu nabii mzee alikuwa mchawi.
Yes. Kabisa.
Wewe kwani unafikiria laini ilikuwa imehama kwake kwa nini? Kwa nini hakutumika na Mungu?
Alibadilika.
Maana Mungu anajua kwamba ameanza mambo ingine ya kiuganga uganga.
Kabisa.
Nitazame. Nabii ambao alikuwa jicho la Mungu alikufa kabla ya wakati wake kwa sababu ya tamaa ya chakula.
Yes. Oh yes.
Watu wengi wamekosa kutimiza malengo yao kwa sababu ya chakula.
Yes. Kwa ajili ya tamaa. Chakula tu.
Kwa nini ndoa nyingi ziko na shida?
Yes.
Kwa nini ndoa nyingi hazina amani?
Oh yes.
Maana mahusiano ya kwanza ulikula kuku ya wenyewe, sasa inawika.
Eh.
Sikatai umeolewa, lakini kabla uolewe ulienda date ngapi na kahawa za wenyewe ulikunywa ngapi?
Yes.
Kuku za wenyewe ulikula ngapi?
Aha.
Ambie mwenzako kuku zinawika.
Kuku zinawika.
Mwambie zinawika.
Zinawika.
Nadaiwa.
Zikiwika amani haipo tena.
Kabisa.
Nakula fea.
Nadaiwa.
Maana haukufunja yale maagano.
Le maagano.
Yale nini?
Maagano.
Gani?
Sijui kama hii utashika. Umejua wakati watu wamekosana sana, hawataki kuonana.
Yes.
Hawa watu kukiwa na mtu atatumia hekima atengeneze chakula wakule pamoja, vita inakwisha tena.
Yes. Amani. Imeisha.
Hallelujah.
Wanatoka hapo wakiongea. Sema amina. Maana chakula kiko na maagano yake.
Chakula ndio kinafanya mtu aishi. Hivyo kiko na nini?
Yeah. Kina uhai.
Nabii kijana akaanza rudi kideka.
Sasa
Alipotoka akifikiria ni mzaha, maandiko inasema kwamba Mungu akatuma dubu.
hey. Yes.
Hey, nabii wa Mungu ilimkata bila huruma. Alikatakatwa kwa barabara, kukapatikana vipande viwili, vipande vitatu.
Kabisa. Ya nabii.
Na yule nabii mzee, maana alijua kile amefanya, akakaa amegojea.
Mzee. Yes. Habari.
Jambo la huzuni sana.
La huzuni.
Oh Jesus.
Walioona nabii akitumiwa na Mungu, walioona akibomoa madhabahu, wakipita kwa barabara, hey, hey, hey.
Yes. Oh yes. Haya.
Na huyu si ni mwili wa yule nabii? Niki kiambo, si ni yule nabii kijana mwenye hata alifanya mfalme mkono ikauke?
Yes.
Watu wakakimbia wakaambia mfalme mzee ama nabii mzee, yule nabii ambao amekuwa kwako, tumepatana na mwili wake umekatakatwa.
Mzee. Amekufa. Umekatakatwa.
Andiko inasema ya kwamba nabii mzee akachukua punda na gari lake, akaendea mwili wa nabii kijana.
Yes. Nabii kijana.
Akasema, kwa sababu ni kama amekufia kwa mikono yangu, hata atazikwa kwa kaburi langu.
Yes.
Eguthikwo kaburi. Kaburi ni andu meciragia no karia mundu athikagwo. Mbeleni watu walikuwa wanatenga mahali panaitwa shamba la kaburi, ati watu wote wa familia wanazikwa pale.
La kaburi, yes. Watazikwa pale.
Sasa nabii kijana alizikwa kwa wenyewe, mpaka Mungu anasema kwamba mpaka watu wa kwenyu hawataona mwili wa kwako, hata baba yako aliyekuzaa hataona mwili wa mwanae.
Wako. Hata wako.
Kalia masako, mwambie chakula, mwambie chakula,
Chakula.
Chakula.
mwira rĩngĩ chakula.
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 Sana sana wewe unaota ukikula chakula, unaota ukikula chakula, jihadhari sana.
Kilishwa. Sana.
Hiyo ni maana ya kwanza. Kuna spiritual attack
Maagano, maagano.
Oh Jesus.
katika maisha yako. Kuna kitu kimekamatwa.
Yes.
Yes. Kwa ndoto hatukuli, hatukuli kwa ndoto. Kwa ndoto ni usiku wa maono.
Yes.
Hapa unaota unyitĩte ithagiro nginya ũkarĩtheria
Unashika, unakula mfupa mpaka unaisafisha.
mpaka inakuwa nyeupe, mpaka unagonga gonga utoe, inaitwa bone marrow koko, na ni kwa ndoto.
Safi. Hey.
Ihĩndĩ rĩtherete nginya hiti no ĩrĩrorire
Unasafisha mfupa mpaka hata fisi hawezi akapata kitu.
ĩkũrigwo ĩkũrĩa kĩ.
Shindwa sasa atakula nini hapa?
Wengine wanaota wakichinja kwa ndoto, wengine wanaota wakikula nyama, wengine wanaota wakikula mchele kwa ndoto.
Yes. One.
Hakukuliwi,
Yes.
hakuna sapa ya ndoto.
Hakuna.
Preacher.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Si Mungu akusaidie.
Amen.
Amina.
Tuthie maandiko.
Kitabu ni cha Mwanzo mlango ni wa 25 mstari ni wa 29 inasema, siku moja Yakobo alipika mchuzi wa dengu.
Aha. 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 Goga goga masako, mwambie siku moja.
Siku moja.
We ndũngũthagũthĩre ũcio ngĩmwĩra siku moja.
Siku moja.
Siku moja
Aha.
Yakobo alipika mchuzi wa dengu.
Sikia vile maandiko yanasema vizuri. Ati alipika nini?
Mchuzi wa dengu.
Mchuzi.
Alipika nini?
Mchuzi wa dengu.
mchuzi wa ndengu.
Mchuzi wa nini?
Wa dengu.
Mchuzi wa dengu.
Esau akarudi kutoka porini.
Wewe unafikiria huyo ulikuwa mchuzi wa aina gani? Ulikuwa umewekwa mpaka hoho na dania na kachumbari kwa umbali.
Kabisa.
Nginya Esau akauga nĩ egũkua. Aha.
Esau akarudi kutoka porini akiwa na njaa kali.
Aha. Akiwa na njaa kali.
Kali.
30 inasema, Esau akamwambia Yakobo, haraka nipe huo mchuzi,
Aha. Haraka ndugu yangu, niko karibu kukata roho.
mchuzi mwekundu, nina njaa kali sana.
Aha. Ati mchuzi
Mwekundu.
Mwekundu.
we ni nyanya.
Wale
Ni nyanya.
Hilo sio ni nyanya.
Ni nyanya.
nyanya.
Tacokera hau aca mchuzi abie sio ni nyanya.
Mchuzi mwekundu. Ni nyanya.
Aha.
Nina njaa kali sana.
Aha.
Hii ndiyo sababu pia aliitwa Edomu.
Aha. Aha.
31.
Aha.
Yakobo akamjibu, niuzie kwanza haki yako,
Aha. Sikia, niuzie kwanza
haki yako
Haki ya
haki yako.
ya kwanza ya mzaliwa.
Aha. Ya kwanza ya mzaliwa.
mzaliwa wa kwanza
32.
Aha.
Esau akasema, tazama,
Aha. Hapana. Akasema nini?
tazama, mimi niko karibu ya kufa,
Tazama, mimi niko karibu kukufa,
Itanifaa nini haki ya mzaliwa wa kwanza?
itanifaa nini haki ya uzaliwa wa kwanza?
33.
Aha.
Yakobo akamwambia, niapie kwanza.
Yakobo akamwambia, niapie kwanza.
Hivyo Esau akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya kuzaliwa.
Aha. Akafanya nini?
Akamuuzia Yakobo
akamuuzia haki yake
Akamuuzia haki yake Hapa kuna mahali unasikia shilingi ikitembea?
ya Hapana.
He andũ ũraigua mang'otore?
Hapana.
Aha.
34 mwisho inasema, ndipo Yakobo akampa Esau mkate na ule mchuzi wa dengu.
Geithĩria ũcio ũngĩ mwĩre irio cia nda.
Irio cia nda.
Ndũmwĩre irio cia nda.
Irio cia nda.
Aha.
Ndipo Yakobo akampa Esau mkate na ule mchuzi wa dengu.
Kinya hau tũthiĩ Gĩkũyũ.
Kĩambĩrĩria 25 mũhari wa 29. Mũthenya ũmwe.
Mũthenya Nitazame.
Siku moja.
Nimekuambia shetani yu kazini.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Na anajua pale atategea kila moja.
Yes.
Sasa jaribu kuangalia hii. Shetani anafuatana na Esau.
Yes.
Mpaka akiwa wapi anamfuata, anasema Wewe zurura tu.
Porini. Porini.
Mpaka utarudi.
Yes.
Alipojua amepatwa na njaa karibu kufa.
Yes.
Shetani akaandaa Yakobo atengeneza nini?
Chakula.
Mchuzi wa nini?
Wa dengu.
Mchuzi wa dengu. Aha.
Mũthenya ũmwe Jakubu nĩarugaga gĩtoero kĩa ndengũ ndune. Nake Esau agĩũka kuma werũ-inĩ ahũtiĩ mũno.
Ahũtiĩ Aha, tondũ arĩ mũguĩmi.
Akiwa na njaa kali.
Aha.
30. Akĩra Jakubu atĩrĩ, ta he gĩtoero kĩu ũraruga.
Akĩra Jakubu atĩrĩ, Hebu nitazame. Na hapa tafadhali.
Yes.
Pamoja na wale wako pale TikTok.
Yes.
Na wale wako YouTube.
Yes.
Upande wa chakula, usimuamini hata ndugu yako.
Kabisa.
Usimuamini hata aniko yako.
Amen.
Tuko kwa maisha yenye hatari sana.
That is true.
Sasa angalia Esau na Yakobo.
Yes.
Wametoka kwa tumbo moja. In fact walizaliwa wakiwa mapacha.
Mapacha.
Na mmoja anataka awe adui
wa mwenzake.
Mapacha. Na kama vile tunajua mapacha wanapendana, kama mapacha wanaweza rogana, kama mapacha wanaweza wakamalizana wenyewe, je, huyu anaitwa auntie.
Auntie.
Aha.
Yes.
Akĩra Jakubu atĩrĩ, ta he gĩtoero kĩu ũraruga.
Na hakukosea, maana ni ndugu Ni ndugu Nikuambia watu wengi wamekamatwa na watu wao.
yake. yake. Yes.
Aha.
Huyo unakimbilianga ukifikiria atakusaidia.
Ni auntie yako.
Sikia hii na ni siri. Huyo unakimbilianga ukifikiria ni atakusaidia. In fact anatawala kwa nyota yako.
Kabisa.
Anatawala kwa nyota Hata hiyo pesa anakupatia inafaa kuwa yako.
yangu.
Lakini wewe ni waomba omba.
Kabisa.
Ndugu yake akamwambia, tafadhali my brother, niko karibu kukata roho, hata miguu haina nguvu, nipe sehemu ya mkate.
Yes. ya chakula
Naye Yakobo ni wakati ameingiwa na shetani, amemtegea hapo. Amwambia mambo ni mawili.
Hapo hapo. Yes.
Usaini hapa ama ukufe. Ni ukondora. Niroria ni ukondora.
Utanitazama?
Maana yake Yakobo hangempa ndugu yake chakula mpaka akate roho.
Yes. Yes.
Hangempa. Hangempa. Kama Esau angekataa kuuza nyota yake, angekata roho.
Yes. Hapo hapo.
Yakobo akimwangalia.
Kabisa.
Nĩ tondũ ihinda rĩa tha
Kwa kuwa muda wa huruma uliisha.
nĩrĩathirire. Hĩndĩ thome.
Akĩra Jakubu atĩrĩ, ta he gĩtoero kĩu ũraruga, ndĩ mũhũtu mũno. Nĩkĩo gĩatũmire acoke gwĩtwo Edomu. 31. Jakubu akĩmũcokeria atĩrĩ,
Jakubu akimshokeria, na anaona vizuri ndugu yake anatetemeka karibu akufe. Hata badala ampe maji, kumbe ameishi kumtegea. Wewe ringa tu na hiyo nyota ya kuwa kiongozi.
First born.
Lakini siku moja utajua mimi ni chef. Najua kupika. Aha.
Jakubu akĩmũcokeria atĩrĩ, amba ũnyenderie ũrigithathi waku.
Aba hivyo miaka yote aliishi kuwa na kinyongo, aliishi kuwa na chuki, aliishi kuwa na wivu.
Yes. Kabisa.
Watu wa Mungu potea kwa kukosa maarifa.
Yes.
Nionyeshe ni barua gani Esau aliandika azaliwe akiwa mzaliwa wa kwanza.
Hakuna.
Wewe nionyeshe ni barua gani aliandika.
Hakuna.
Yote ilifanyika kwa mapenzi ya Mungu. Lakini ndugu yake ameishi kumtafuta.
Kabisa.
Wakati nyota yako inang'aa, wakati unapatwa na maendeleo, wakati una mambo yako yanafanikiwa, sio wote wanafurahia.
Yes. Watafurahia.
That is true.
In fact wale wanajaribu kukuweka governor, wengi ni wale mmezaliwa.
Ni wengi kabisa.
Hey, na nigathire muno.
Kameenda sana aka.
Hawa watu unasaidiaga wakipata nafasi ya kukuroga, watakuroga.
Ha.
Ni vile hawajui kwa mganga. Ni vile hawajui kwa mganga. Wakipata nafasi utakula nyasi.
Kabisa.
Hata ikifanyika get together, hata ukiona wakikuhug, mioyo yao ni mbwa mwitu.
Ehe. Mwitu.
Mwitu. That is true.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Na vile unapenda kutembea kwa auntie.
Sana.
Na vile unapenda kupigia auntie umjulie hali.
Yes.
Mwambie baka unapanga kwenda Dubai. Na vile unapanga, unapenda kuita watu wa kule kwako.
Yes.
Na vile unapendwa kuitwa, wewe unafikiria ni kupendwa.
Ni kupendwa.
Kupendwa.
Kupendwa tu.
Kila wakati akipika chakula kizuri,
Anakuita.
hata matumbo
Anakuita.
anakuita. Wewe unafikiria ni rafiki na ba,
Moja. Kumbe ni adui.
kumbe ni nyota yako inapeanwa.
Tafutwa.
Sasa.
Sema amen.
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 Kuna watu walikula chakula wakiwa na akili timamu.
Yes. Yes.
Tangu wakati walikula maisha yao yote wakachanganyikiwa.
Yakaharibika. Kabisa.
Aha.
32. Nake Esau akiuga atĩrĩ, ngirie gũkua.
Aha. Ngirie
Karibu kufa.
Gũkua.
ngirie gukua. Ĩra ũcio ũngĩ thĩna nĩ nda.
Shida ni tumbo.
Ndũmwĩre thĩna nĩ nda.
Shida ni tumbo.
Thĩna nĩ mũũru kwĩ ngui.
Shida ni mbaya kuliko mbwa.
Aha.
Ngirie gũkua.
Ngirie gũkua.
Ũrigithathi ũyũ ũkanguna nakĩ?
Aha.
33.
Aha.
No Jakubu akĩmwĩra atĩrĩ, amba wĩhĩte kũrĩ niĩ.
Aha. Aba weke atia?
Hapa kwangu kwanza.
Na mwenye anaapishwa ako karibu.
Yes. Kufa.
Nĩmũkũnjũkĩria kanitha, mwenye anaapishwa
Yuko karibu kufa.
Karibu kufa.
ako karibu Ako karibu kufa. Lakini Yakobo anamwambia baka ujaze hapa na uweke sahihi yako, usije ukaniruka chakula cha tumbo.
Yes. Sign. Cha tumbo.
By the way, niulize hivi, kwani sahani moja ya dengu kwani ni pesa ngapi?
Yes.
Kwani sehemu moja ya mkate ni pesa ngapi?
Kidogo sana.
Oya guoko igũrũ uge Ngai ũrondeithia.
Ngai ũrondeithia.
Mungu nisaidie.
Uga rĩngĩ Ngai ũrondeithia.
Mungu na ukanisaidie.
Ngai ũrondeithia.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Halo.
Hello.
Aha.
Nake akĩĩhĩta na mwĩhĩtwa.
Kinyia hau. Tuthiĩ Ndari 25 ĩmwe.
Kitabu ni cha Hesabu mlango 25 kuanzia mstari wa kwanza inasema, Israeli alipokuwa akikaa Shitimu, wanaume wa Israeli walianza kuzini na wanawake wa Kimoabu.
Aha. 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 Aha.
Mstari ni wa pili, ambao waliwaalika kushiriki katika kutoa kafara
Aha. Aha. Kutoa nini?
Kafara.
Aha.
kwa miungu yao.
Aha.
Watu wakala,
Watu wakafanya nini?
Wakala.
Gũtha mwĩra thĩna nĩ nda.
Thĩna nĩ nda.
Shida ni tumbo.
Ndũmwĩre thĩna nĩ nda.
Thĩna nĩ nda.
Shida ni tumbo.
Watu wakafanya nini?
Wakala.
Watu wakala. Ehe.
ambao waliwaalika kushiriki katika kutoa kafara wa miungu yao.
Aha. Aha.
Watu wakala na kusujudu mbele ya miungu hii.
Aha. Aha.
Mstari ni wa tatu.
Aha.
Kwa hiyo Israeli akaungana katika kumwabudu Baali wa Peori.
Aha. Aha.
Hasira ya Bwana ikawaka dhidi yao.
Aha. Aha.
Mstari wa 4, Bwana akamwambia Musa,
Aha. Kinyia hau. Nitazame na useme amina.
Amen.
Amen.
Nikuguzia kidogo kuhusu Balaam na Barak.
Yes.
Maana moja alitumika aende akalaani Israeli.
Amen.
Yes.
Lakini neno linasema ya kwamba akawaambia hawa ni wa Mungu, hawawezi laanika.
Hawa hawezi kalaanika.
Labda wavunje sheria, wajilaani wao kwa wao bila kulaaniwa na mtu, wajilaani wao
Sheria. Ewe, yes. Yes.
Kwa wao.
Wenyewe.
Wewe.
Maandiko inasema ya kwamba aliposhindwa kulaani
Yes.
akaenda kwa mfalme akamwambia kuja. Lakini hiyo pesa ulikuwa unanipatia sinaweza kupea siri na bado pesa iwe ya kwangu. Wewe tengeneza disco, ng'ombe zichinjwe kwa wingi, divai iwe kwa wingi.
Yes. Kabisa.
Vile najua wana wa Israeli kuna chakula hawajawahi kula.
Yes.
Wewe tengeneza chakula, ita wapishi kutoka pale Waisraeli waitwe muziki.
Muziki. Yes.
Ay, ay, ay.
Israeli matũrĩte mainĩte ũguo rĩ, Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria wĩ igũrũ wagĩũka
Thikĩrĩria wĩ igũrũ ndagĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige.
nĩ ũndũ ĩna tondũ ũrĩ mũnene. Wamezoea darama. Sema amina.
Amen.
Alafu kufika kwa muziki wakasikia DJ anasema ikibaba sana wapi nduru? Akasema hiyo ni gani? Alafu akasikia choko choko choko, hiyo ni nyimbo. Wakasema he he, tatokire iguru, tatokire ki. DJ ya buguza kidogo, weka hilo na weka chaka.
DJ 254, the serious DJ.
Weka weka weka. Wakachanganyikiwa, weka DJ. Asante. Wow.
Kai.
Waliposikia hivyo, wengine wakasema rori no rathi na mafiriri.
Hey.
Kwani wewe ni wa wapi? Walianza kutoa hizo nguo ndefu, wakatoa mpaka kiremba, wakafunga leso, wakaonyeshwa vile muziki
Kabisa. Inasakatwa.
Sema amen.
Amen.
Mare maigua rũu.
Washaisikia hivyo.
Uga amen.
Amen.
Mare maigua rũu. Ati kibaba sana wapi nduru?
Washaisikia hivyo.
Mare maigua.
Washaisikia hivyo.
Bahati mbaya wakakubali mwito. Walipoingia kabla chakula kianze kuletwa, DJ akaanza kucheza nyimbo. Maandiko inasema ya kwamba watoto wa mataifa, sema amina.
Yes. Amen.
Kijana akaangalia kasichana kale kazuri, kale kalikuwa ka praise and worship kwa kanisa ya kwao. Akirwo tiga ũrimũ, reke kambie kũinia ũguo. Kũinia ũguo. Kĩigua rwĩmbo rũcikire rũrũ.
Kanageuzwa.
Rũcikire ũguo gacoka kanyitwo gagathiũrũrũkithio.
Kanazungushwa.
Rwĩmbo reke rwĩke atĩa?
Wacha ishike.
Kĩambie kuonio merĩ na kuna. Reke ngwĩre. Jamaa mwenye anachezesha kasichana ka Israeli, hapa ameweka kitu kama hii maji.
Ehe. Ehe.
Wakihema hema kidogo kidogo anafanya nini? Akakunda.
Anakunywishwa.
Kumbe kile kiko hapa, kumbe ni divai. Oi, Wangeci witũ rĩ, Ngai,
Kakalewa. Kakalewa.
Emanga.
Debora witũ rĩ, alionja tu mara tatu, gacikire.
Kiremba chini. Kashika.
Rwĩmbo rwĩkire atĩa?
Imeshika.
Kwagĩra.
Rushikire. Sema amina.
Amen.
Bahati mbaya, kabla wimbo uendelee sana, maandiko inasema wakakula na wakakunywa, wakapata maisha yao imechanganyikiwa,
Hey. Yes. Yes.
Oh yes.
hata hawakuenda nyumbani. Thutha wa hamari
Hapo nyuma ya hema
gwĩ kanitha ĩngĩ
na kanisa ingine.
Na mũbea ĩ nĩ Lucifer no ũraruta mitha.
Ndiye anafanya misa.
Ĩ ndũthome maandĩko ũcio wa Gĩkũyũ ndũthome.
Ndari 25 mũhari-inĩ wa mbere.
Aha. Aha.
Na rĩrĩ, Aisiraeli maka kambĩ yao gĩtuamba-inĩ kĩa Mĩgaa, arũme a Isiraeli nĩmambĩrĩirie gũkoma na atumia a Moabi.
Aha. Unajua kwa nini hawa wasichana wa Moabi walikuwa wametrainiwa? Ukumbuke kile kinatafutwa ni laana. Halo, kile kinatafutwa ni laana.
Walaanike. Ni laana.
Hivyo huyu msichana wanapoimba na kijana wa Israeli, kuna mahali anaguza oka Pastor Kim ni Waisraeli.
Wa Moabi, wa Israeli,
Halo, ameokoka vizuri, hata laini yako nayo, lakini bahati mbaya amejipata kwa muziki.
Hello. Yes.
Rwĩmbo rũgĩcika rĩ, na jamaa hata kusalimia wasichana wa kwao wanasalimianaga kwa mbali, hajui mikono yake iliguza binti lini.
Haelewi. Mbali.
Sema amina.
Amen.
Lakini sasa ameguzwa vizuri na wimbo ikishika kwena handu maragucania ũguo, makagucania ũguo. Kuna mahali kijana anaguza kaka tiga kũhutia we, akaanza kuchanganyikiwa. Halo, maana wimbo ikishika sio kwa mikono tena, andũ manyitanagira haha.
Hello. Yes. Wanashikiwa kwa waist.
Oi, Kimani witũ rĩ, nĩoĩ rũrũ, nĩ araigua he kaũndũ ka mwanya araigua na ndarĩ eka atĩa, Aikaranga ũguo akahutia matũ akauga Ngai nĩ ngũkua, akahutia nĩ gũthũkirie andũ a Ngai.
Kai. Hajui. Anasikia network zinapotea. Kumeharibika.
Rĩrĩ rĩngĩ atwarwo na hau
Mara ya mwisho amepelekwa na hapo nyuma.
Alipatiwa busu moja akasema kiama no kanu.
Network zikapotea.
Kiama no ke.
No kanu.
Kanu.
Karathi muhunjia. Nduthome maandĩko.
Na rĩrĩ, Aisiraeli maka kambĩ yao gĩtuamba-inĩ kĩa Mĩgaa, arũme a Isiraeli nĩ mambĩrĩirie gũkoma na atumia a Moabi arĩa maarĩ kũu.
Aha. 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 Aha.
Mũhari wa kerĩ. Atumia acio nĩ mameteire ndĩa.
Atumia, sikia, ni akina nani wameitia wengine sherehe? Ni hawa wamama wameitia wanaume wa Israeli sherehe, na wakaambiwa wasichelewe, maana katika chakula kiko na maagano.
Waisraeli. Yes. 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 Kabisa.
Ndani ya chakula.
Oh yes.
Na maagano.
Hivyo hata kama wanaume wa Israeli wangejaribu kusema hapana, chakula hakiwaruhusu.
No. Kimo tumboni.
Hakifanyi nini?
Akiwaruhusu kukataa.
Akiwaruhusu.
Sikatai wanaona ni dhambi, lakini kwa sababu walikula na wakakunywa, wako chini ya sheria.
Yes. Yes. Kabisa.
Aha.
Atumia acio nĩ mameteire ndĩa magongona-inĩ kũrĩa ngai ya Amoabi yathathayagĩrio. Aisiraeli magĩthiĩ makĩrĩa na makĩnyua na magĩthathaiya ngai ĩyo yetagwo Baali ya Peori.
Tathikĩrĩria, makĩrĩa na makinyua. Sikia hii, walipokula na kukunywa, halo, wakaanza kuabudu miungu za Baali, wakasahau na Mungu aliye wa kwao, wakaanza kuabudu miungu.
Yes. Zabali. Na Mungu wao. Yes. Ya Baali.
Hii yote imeletwa na chakula.
Na chakula.
Sema amina.
Amen.
Watu wengi wamepotea kwa njia zao kwa sababu ya chakula.
Yes. Yes.
Akimetulia niorete.
Wengine maisha yao yamepotea.
Hata wengine walianzia na roho, saa hii ni mwili, ni chakula. Na nikwambie ukweli, hata kanisa nyingi zimefungwa kwa sababu ya chakula.
Yes. Kabisa.
Aha.
Manabii wengi na wachungaji wengi walikamatiwa kwa chakula.
Yes. Kwa chakula.
Kwanza wale wachungaji wanapenda kwenda kwa washirika. Nakumbuka kwamba kutoka zamani wachungaji wanaheshimiwa.
Yes.
Mchungaji anapikiwa kuku.
Kabisa.
Anapikiwa nini?
Kuku.
Anapikiwa kuku. Na watoto wa hiyo familia wanafukuzwa kama watoto wa nyau. Vyei kwina mugeni. Hujakarea kuku na agaikũrũkia na thubu. Alafu akimaliza anapata kuna chupa inasema ya kwamba hapa na uburudike na Coca-Cola baridi.
Dike kokora baridi.
Alafu mchungaji anasema ya kwamba kwa sasa naweza nikaachilia baraka, maana neno linasema mahali watu wa Mungu wataenda wakarimiwe.
Yes.
Mwana sio wako.
Wako.
Kumbe chakula kilikuwa na maagano.
Hey!
Kumbe kuku walikuwa wamefanyiwa kafara.
Kabisa.
Hapo ndio unapata kwamba yule mchungaji anakosa mpaka nguvu ya kujizuilia, dhambi inaingia.
Kabisa. Inaingia.
Mchungaji alikuwa anaota ndoto zimeenda, maono ya kanisa inaenda, nĩ ũndũ wa ndubia
Yes. Kabisa. Imeenda. Kwa ajili ya chai.
na macani ma 10.
Majani ya 10 bob.
Na watakomenti hapa kwa YouTube, wengi maono yao ilimalizwa.
Yeah. Yes.
Niĩ ndithiaga gwa shirika na ndirĩaga gwa shirika.
Yes.
Niĩ ndithiaga gwa shirika na ndirĩaga kĩ, ona kwanyu na gwĩkorwo na igongona rĩkũ, niĩ ndirĩaga kwene.
Siendi kwa washirika na sili kwa washirika.
Nĩgetha ũkangeria,
Ujaribu.
nĩgetha ũgeka atĩa?
Ujaribu.
Kuna mtu itabidi ya kwamba hakikishe, Labda kuku itapikwa iniite nikiwa kwa barabara, alafu nikikataa ananiambia kiuraine. Jehova anasema raini ni kiriara baba mareke nguire ngari ni yakwa nditigaga banga na thimbo.
Yes.
Kama tuko pamoja, inua mkono useme halo.
Hello.
Na sijasema hivyo ili ati unifuate tu, ati uge ona wendo rĩrĩa yakwa we arĩa pio we kula
Kula. Kula.
uga amen.
Sema amen.
Mũhunjia piũ mũgima agaikara kwa mũcirika thĩ mama akarĩa nginya omena omena thamaki ĩramũrora akarĩa
Anakula tu.
nginya ĩramũria nginya mũhunjia ma ndũngĩnjiguĩra tha, tũgacemania igũrũ omena.
Omena.
Sema amen.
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 Ndũrekerie maandĩko macio. Maandiko inasema basi hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, neema ya Bwana ikaondoka, Bwana akawakasirikia, Bwana akawaua.
Ikawaka. Kaondoka.
Maandiko inasema ya kwamba wengi Wakakufa kabla Ya siku zao.
ya siku zao. Yes.
Rĩkia hau.
Marakara ma Jehova magĩakana igũrũ rĩa Isiraeli.
Aha.
Agĩkĩra Musa atĩrĩ, oya atongoria othe a andũ a Isiraeli, ũmorage mũthenya barigici mbere ya Jehova, na nĩngũgĩtiga kũrakarĩra Isiraeli.
Aha. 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 Aha.
Mũhari wa gatano. Musa agĩkĩra atongoria Atumia acio nĩmameteire ndĩa magongona-inĩ kũrĩa ngai ya Moabi yathathayagĩrio.
Coka thutha hanini. Aha. Kinya hau. Ta ndora. Wenda gũtoria tiga na irio cia kwene we. Tiga na irio cia kwene. Wacha tamaa ya tumbo. Njaa ya siku moja haiwezi kuua. Sema amina.
Amen.
Hata kwenyu unapokwenda ushago, kama huyo mtu haumwamini vizuri, don't try.
Yes.
Usijaribu.
Usijaribu.
Kama dhamiri haikuruhusu, wachana.
Yes. Na chakula cha kwa wenyewe.
Ya pili, hii ni ya wale watu wanapenda kwenda sherehe.
Ehe.
Sema amina.
Amen.
Sherehe, hakuna sherehe hata moja unapitwa.
Yes.
Mtu wa brati ya kwenyu amepata msiba, bado unaenda mazishi na unakula mpaka unasumbua dereva Asimamisha gari.
Kabisa.
Chakula unaweka kuweka
Weka.
Mpaka unaweka soda hapa. Mkono hii imeshika sahani na hii ingine ni matunda.
Soda na maji.
Haujui maagano ya ile chakula.
waliofanya Yes.
Sijasema ukumbuke kwamba hii nitasema kama ya ndugu yangu anaitwa Paulo.
Yes.
Alisema basi wale wangeweza kukaa kama mimi bila kuwa wakae.
na Wakae.
Lakini wale wako na shida ya mwili.
Waoe.
Maana yake ni hii.
Yes.
Sijasema hivi ati nikiwa nimeweka sheria.
Oh yes.
Ati trend pale kwa YouTube na TikTok. Kwanza gwikanda itagwo mucenene kiwigatu. Ati askofu fulani kuonya watu wa kwake kukula chakula Ehe.
kwa wenyewe.
Kanyoni gakwa we hithahithe tondu woneka
Ndũrĩ wakwa.
Wana wa Israeli walikuwa wazuri.
Yes.
Bwana alikuwa anawahudumia walipokula chakula.
Yes.
Totirekie. Akorintho wa mbere 10:20. Maandiko inasema ya kwamba mmoja wa wanafunzi wa Yesu
Yes.
akakufisha baba yake. Baba yake akafa, akafariki.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Akawa na muda wa kuoboresha.
Yes.
Lakini hapa kunaonekana akiambia Yesu, na kesho sitakuwa, naomba uniruhusu nikazike baba. Yesu anamwambia, we wacha wafu wakazike wafu
wazike wafu wenzao.
Hiyo mbona hujawahi jiuliza? Kumbe ni Yesu aliona ya kwamba kama ni Luka ataenda vizuri akiwa nabii, akiwa mitume, lakini atakaposhikania na watu wako na kule atarudi akiwa Empty.
Yes. empty.
Sema amina.
Amen.
Wacha kusema ya kwamba ati kwa sababu umeenda kwa mtu wa kwenyu amekuambia lazima ukule.
Yes.
Ati nilikula kwa sababu ya aibu. Sasa ukufe juu ya aibu. Kama dhamiri na kuambia usikule, Hata akikuambia mimi ni nyanya yako, huwezi kuja kwangu ukuje bila kukula.
Usile. Kukula.
Sema amen.
Amen.
Kama ni no, wacha iwe no.
No.
Lakini wengi wanalazimishwa, hapana. Kwani nafikiri naweza kuroga? Mimi ukumbuke ya kwamba ni anti, uma kidogo, uma. Kwanza hiyo chakula cha kulazimishwa.
Hiyo si
Uma kidogo, hapana, wacha nigawe. Kama ni no,
ni no.
Wacha iwe ni no. Sasa wengine wanaibika kwa sababu ya kwamba anti atasema nini? Wewe kula na wewe ujue kwamba maisha yako yote Imeharibika.
imeharibika.
Tuthie.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 20 nasema, la hasha, lakini kafara za watu wasiomjua Mungu hutolewa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sitaki nyinyi muwe na ushirika na mashetani.
Sitaki muwe na ushirika Usiwe mtu wa kuenda kwa ibada za wenyewe.
wa mashetani. Yes.
Ibada ambayo haujui msingi wake. Halo?
Halo.
Mara kwenyu kuna nini? Mara kwenyu kuna nini? Mara rafiki yako anakuambia nipeleke kwetu kanisani, mara nipeleke nyumbani, mara niko na birthday. Ibada na sherehe ambayo haujui
msingi wake.
Fana hudhuria. Aha.
21 inasema, Hamwezi kunywa katika kikombe cha Bwana
Hamwezi kunywa kwa kikombe
Cha Bwana.
na cha mashetani pia.
Sikia. Sasa hawa ni wale wako hapa.
Yes.
Sasa hii tunafanya ibada, wengine wananitazama, lakini bado wataitwa bash.
Kabisa.
Wataitwa bash.
Kabisa.
Na utapata hata zile nyimbo zimewekwa kule hazimtukuzi Bwana.
Oh yes.
Wanasema Sunday nitakuwa kwa kanisa. Umeenda kwa dhabihu na ibada za wenyewe.
Mashetani tu.
Kumbe ni ibada za makafara na ni ibada za kishetani. So kila hau pastor.
Inasema 21, hamwezi kunywa katika kikombe cha Bwana,
Hamwezi kunywa katika kikombe
cha Bwana na cha mashetani pia. Hamwezi kuwa na sehemu katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani pia.
Tũthiĩ Gĩkũyũ. Ĩro ũcio ũngĩtawe tondũ wĩ wa kagũrũ we.
Haya tondũ wĩ wa kagũrũ we.
Ndũmwĩre tondũ wĩ wa kagũrũ.
Tondũ wĩ wa kagũrũ we.
Kwanza mahali popote unaitwa, wengi wanaulizaga kwamba ni kũrarĩo. Akisikia kuna kinywaji
Kuna kiroma.
Ako huko. Sema amen.
Amen.
Aha.
Marũa ma Paulo ma mbere kũrĩ Akorintho 10 mũhari wa 20. Aca, ũrĩa ndĩroiga nĩ atĩ magongona ma andũ arĩa matarĩ na ũngai
Magongona ĩndũndore.
Nitazame.
Magongona ma andũ arĩa matarĩ na ũngai.
Dhabihu hazina na
Unatoanga nguvu wapi ya kushiriki katika ibada za watu wasiomjua Mungu? Halafu unaambiwa usiogope, hata kama kuna pombe, mimi najua wewe haukunywangi. Hata kama wewe haukunywangi, wewe njoo. Wale tu wamepika chakula, wale wameandaa divai, kumbe muko kwa meza moja Ah.
kabisa, mna share.
Aha.
Magongona ma andũ arĩa matarĩ na ũngai marutagĩrwo ndaimono.
Marutagĩrwo kĩ?
Yanatolewa shetani.
Kanitha ĩko twĩ hamwe guoko gwaku igũrũ ũguo uge, oh yes.
Oh yes.
Oh yes.
Oh yes.
Yes.
Hivyo birthday nyingi za watu wasiookoka hapana hudhuria.
Na baby shower.
Yes, na hizo zinaitwa baby shower. Sema amina.
Amen.
By the way, ni mimi nimeandika hiyo. Ndũcokere.
Ũrĩa ndĩroiga nĩ atĩ magongona ma andũ arĩa matarĩ na ũngai marutagĩrwo ndaimono.
Aha. Matarĩ na ũngai Marutagĩrwo Kila ibada ambayo utaona haina mchungaji, haina mtu wa kusema wacha kwanza tumtukuze Bwana kwa sababu wageni wamefika, wacha tumuinue Bwana akatakaze chakula kilia juu ya meza.
Yanatolewa shetani. Yes. Oh yes. Kuna siri.
Kila sherehe utakayoona ya kwamba haina mchungaji, haina mtu wa kuombea kinywaji, Basi jua direct
Oh, yes. Ni za mashetani hizi.
Nĩ kĩgongona kĩa ngoma.
Ni madhabahu ya shetani.
Aha.
Na ti Ngai. Na ndikwenda mũgĩe ngwatanĩro na ndaimono.
Ambia mwenzako kuanzia leo, jihadhari sana kugwatanĩra na andũ arĩa matarĩ etĩkia.
Kuanzia leo, jihadhari sana kuunganika, Kushirikiana na watu wasio waumini.
Sikatai anaweza akawa basi hajaokoka, lakini ndani ya moyo wake anapenda Mungu.
Yes.
Labda hata anakuita pale ili ukaweze kuwapatia neno, ukaweze kuwafanyia maombi. Lakini kama hata maneno yao hawatabui, uko pale na umeokoka, hata maneno yao hayana discipline, Mpaka kwanza wanakuingilia wote wakiwa walevi, wanakuambia angalia umezeeka na ukunywagi pombe inani mpaka wanajaribu kumix kwa soda yako.
Hawana adabu. Kwa soda yako.
Umenye ũrĩ kĩgongona gĩake kĩgongona kĩa ngoma.
Je, ni katika Madhabahu ya shetani.
Ehe.
21. Mũtingĩhota kũnyuĩra gĩkombe kĩa Mwathani.
Mũtingĩhota kũnyuĩra gĩkombe kĩa Mwathani. Ati leo tuko na ibada kama ile ya mafundisho. Sema amen.
Amen.
Umefundishwa na umeelewa neno.
Yes.
Lakini siku ya Tuesday uitwe na mtu ambao hajaokoka.
Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Ati kwa ibada za birthday baka niwe wa kwanza kuchukua maji umumwagilie, baka niwe wa kwanza. Hebu imagine ya kwamba baka ile inaitagwa nini ile watu wanafanya hivi alafu wanaivugua hiyo, hata wewe kwanza inakumwagikia hati ũhoro nĩngũthiĩ kũhũra ici nguo. By the way, nikuulize hii swali tena na najua utanijibu. Ni vizuri waimbaji wa gospel kwenda kuimba kwa kilabu?
Hapana.
Ni vizuri?
Hapana.
Je, ni vizuri watu wa nyimbo za mataifa kuruhusiwa wawe na ibada za nyimbo kwa nyumba ya Mungu?
Hapana.
Shetani alipojua anahitaji mioyo ya watu wengi, ndiposa kanisa imetoka kwa sehemu yao, imeenda kwa watu wa mataifa.
Yes. Kabisa.
Utapata watu hata ni Wakorino, hata ni wachungaji, utawapata Mugithi. Hawaogopi hata kwa macho yao, hawana haya. Wanasema ni mambo ya mwili, itaachwa hapa. Wako na vilabu, hawaogopi. Hata kucheza kwao hakuna utofauti na watu wa mataifa.
Hawa. Na watu wa dunia. Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Na ndiposa umeona kwamba hata makanisa yameanza kuvutiwa na roho ya tamaa.
Kabisa.
Wameanza kuita waimbaji wa nyimbo za dunia, wanaruhusiwa mpaka madhabahu,
Kabisa. Kwa madhabahu.
na kanisa linashangilia. Kanisa linafanya nini?
Linashangilia tu.
Ninashangilia.
Linashangilia, na hawaoni kama ni dhambi. Sema amina.
Amen.
Hata wengine wanakosa discipline, akiwa tu kwa madhabahu anaitania dhabihu yake ambayo itakuwa kwa kilabu fulani, akiwa kwa madhabahu.
Kwa madhabahu.
Sema amen.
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 Watu hawana kuogopa Mungu tena. Sema amen.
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 Siku hizi hata watu kutoa viremba wanatoa.
Hawaibiki.
Anaenda date, anaenda kwa sherehe zake, na kesho utapata na kiremba baka imepigwa pasi. Yeye hajali. Kukakaa. Na hii sijui kama itatumika kama mshale. Hata niliona wengine ni wachungaji na makuhani, badala walikemea lile jambo, walijitokeza wakasema ya kwamba waimbaji waruhusiwe waende wakatafute riziki, na wakasema kama wewe pastor hauwezi saidia muimbaji wa gospel, wacha akaibe kilabu atafutie watoto wake unga.
Kabisa.
Waimbaji wote wakashangilia, wakasema kweli Baba umetupa ruhusa. Anacheza keyboard, lakini jioni atakuwa kwa kilabu. Ukimuuliza anasema ya kwamba Nairobi ni mũgũnda wa mahiga, no gwetha twethaga. Wameona wakuwa join. Sema amina. Tusome maandiko vizuri, soma.
Inasema pale mstari wa 3, maana wakati uliopita mmekwisha kutumia muda wa kutosha
Wakati umekwisha. Iko wakati mmetumia muda sana.
Sana.
Aha.
katika maisha yenu, mkifanya yale ambayo wapagani hupenda kutenda, wakiishi katika uasherati,
Aha. Sikia, mkifanya yale watu wa mataifa wanapenda
Yes. Kufanya.
kufanya tamaa mbaya, ulevi, karamu za ulafi,
Aha. Tamaa mbaya, ulevi, karamu, karamu za nini?
Za ulafi.
Aha.
vileo, ngoma mbaya,
Aha. Goma
Mbaya.
Goma mbaya. Tuko hapa na umeokoka na kwako. Iko wakati unafunga mlango, unafungulia ufa na unasukuma meza kando.
Yote.
Sema amina. Na uogopi hata una haya. Alafu hata wimbo ikiwekwa ingine unaweka volume. Sasa mpaka kiateka nauliza kwamba rĩu rwĩmbo rũu rwauma kwao.
Niulize hiyo wimbo inatoka kwa nani?
Ni kwao, maana wanakujua kama mtu ameokoka.
Mkristo.
Lakini upande wa nyimbo, upande wa muziki ni zote za dunia.
Za dunia.
Zingine zimejaa matusi ndani.
Cha.
Hata masikio haikuwashi. Aha.
mkifanya yale ambayo wapagani hupenda kutenda, wakiishi katika uasherati, tamaa mbaya, ulevi, karamu za ulafi, vileo, ngoma mbaya na ibada chukizo za sanamu.
Aha. Aha.
Mstari wa 4, wao hushangaa kwamba nyinyi hamjiingizi pamoja nao.
Kinya hau tuthie Gikuyu.
Petero wa mbere 4 mũhari wa 3. Mahinda marĩa mwatũũraga mwĩkaga maũndũ marĩa
Ambia mwenzako wacha yatoshe.
Wacha yatoshe.
Mwambie wacha itoshe hiyo.
Wacha itoshe hiyo.
Kama ni raha umekula ya kutosha.
Yes.
Kama ni maisha umekula ya kutosha, wacha yatoshe. Aha.
Mahinda marĩa mwatũũraga mwĩkaga maũndũ marĩa arĩa matoĩ Ngai mekaga nĩ mathiru.
Aha. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ mathiru.
Imeisha.
Aha.
Mwatũũraga mwĩkaga maũndũ ma ũũra-thoni, mwĩriragĩria maũndũ moru.
Aha. We ta ndora na nĩ amararĩrio.
Ni kina nani wananenewa?
Ni watu wa Mungu.
Yes.
Watu Yeah, wale watu wako ndani ya makanisa.
wa Mungu.
Rudia tena.
Mahinda marĩa mwatũraga mwĩkaga maũndũ marĩa arĩa matoĩ Ngai mekaga nĩ mathiru.
Nĩ mathiru.
Mwatũraga mwĩkaga maũndũ ma ũrathoni.
Mwatũire mwĩkaga maũndũ make. Yaani mtu ameokoka anasema Yesu ni Bwana, lakini matendo anayofanya yamejaa aibu.
Yes. Uovu.
Mwĩriragĩria maũndũ moru.
Mkiwa mnatamani mambo mabaya.
Mũrĩagwo nĩ njohi.
Mũrĩagwo nĩ kĩ?
Nalewa kwa pombe.
Halo. Kuna wanafiki wengi sana wako ndani ya makanisa. Ndani ya makanisa. Lakini injili kama hii ukileta Hii utashushwa uweke chini.
ni shida.
Sema amina.
Amen.
Maana utapata ya kwamba mchungaji hata anakunywaga na washirika wako wake. Hata wanaulizanaga form ni gani? Form ni gani? Ni makafanaga.
Huwa wanafichana.
Wanakunywa pombe alafu wanasaidia bishop wao asigongwe. Amelewa na hawakikisha amefika nyumbani salama. Maana Sunday analeta ibada.
Muthiaga maruga-inĩ ma waganu.
Muthiaga maruga-inĩ make. Hawa watu wameokoka, lakini ibada na sherehe zote ni za watu wasio
wacha Mungu.
Mjua Mungu. Hata MC hana discipline ya kinywa.
Ona muthathayagia mĩhianano.
Ona muthathayagia Muthathayagia mĩhianano.
mĩhianano. Miungu.
Aha.
Mũhari wa kana.
Mĩhianano nĩ ũndũ wothe ũngĩiga mbere ya Ngai.
Sanamu ni chochote unaweka mbele ya Mungu.
Aha.
Mũhari wa kana. Andũ arĩa matoĩ Ngai rĩu nĩ magegete nĩ tondũ mũtirĩnyitanagĩra nao mĩtugo-inĩ ĩyo ya waganu.
Aya guoko igũrũ uge Ngai ũrondeithia kuma ũmũthĩ.
Bwana Mungu nisaidie kuanzia leo.
Uga ndikũnyitanĩra na ngoma.
Sitashikania na shetani.
Sema amina.
Amen.
Kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩega gĩragũkania mpaka kufanya ibada pamoja na wale watu hawajui Mungu.
Yes.
Nyimbo za dunia. Nyimbo za mataifa.
Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Hata kuna watu wa kwamba hawezi wakataka ya kwamba simu yao ipigwe nikiwa, maana hata ringtone yao haijaokoka.
Kabisa.
Hata sikiza haijaokoka. Haina Mungu.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Ameokoka akiwa ndani ya kanisa.
Yes.
Marafiki wako arata aku ni arĩkũ?
Marafiki wako ni wagani?
Ũceraga na arata arĩkũ?
Unatembea na kina nani?
Arata arĩa makũrigicĩirie nĩ arĩkũ?
Marafiki waliokuzunguka ni kina nani?
Ngetiriha.
Nikimalizia.
Kuna watu wanakuwaga busy sana kwa ibada na sherehe ambao hazina ungu.
Yes. Yes.
Ili akose kuenda kwa kanisa.
Kabisa.
Kwa sababu alipeleka mwingine Murang'a. Dhabihu ama ibada zingine hazina mwelekeo. Ili akose kuenda kwa kanisa. Ili akose kuenda kwa ibada.
Yes.
Ili akose kuenda kwa ushirika.
Kabisa.
Lakini ibada hizo zingine hawezi akachelewa. Sema amina.
Amen.
Oya guoko igũrũ uge Ngai arondeithia.
Mungu na akanisaidie.
Uga Ngai ũrondeithia.
Mungu na akanisaidie.
Sema amina.
Amen.
Na haha ndũgamĩte nĩ ndahoya ihoya rĩrĩ.
Pale nimesimama naomba Yes.
Yeyote ako hapa na hatima yake na destiny ilikamatwa kupitia chakula.
Amen. Yes.
Mahali walipeleka.
Yes.
Leo tunaendea. Leo tunaendea. Weka mikono, sema kama waliniroga na chakula.
Kama waliniroga na chakula.
Kama walinifunga na chakula.
Walinifunga na chakula.
Kama walichukua nyota.
Kama walichukua nyota Na chakula.
na chakula. Leo ninaendea.
Leo naendea.
Weka mikono, sema naendea.
Leo naendea. Kwa jina la Yesu.
Kama uko hapa.
Yes.
Halo.
Halo.
Na walitumia chakula.
Yes.
Walitumia kinywaji.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Wakakamata destiny yako.
Yes.
Wakakamata nyota yako.
Yes.
Kama vile Jehova aishivyo milele.
Yes.
Hayo maagano.
Amen.
Naomba yakufe.
Amina.
Ndũnanyita.
Oh yes.
Ndũnanyita wĩra ũcio ũngĩtonya thĩinĩ.
Ingia ndani.
Mwĩre tonya thĩinĩ.
Zama ndani.
Mwĩre tonya thĩinĩ.
Zama ndani.
Mwĩre rĩngĩ tonya thĩinĩ.
Zama ndani.
Mwĩre tonya thĩinĩ.
Zama ndani.
Kama vile Jehova aishivyo milele.
Yes. Amen.
Kama nyota yako na destiny yako ilikamatwa na chakula.
Yes. Yes. Yes.
Kama vile Jehova aishivyo milele.
Yes.
Kila maagano, kila maagano ya kishetani
Yes. Yes.
The name of Jesus.
nayavunja leo.
Na ivunjike.
Nani ananiruhusu kwa anga yake?
Ivunjike.
Nani ananiruhusu?
Ivunjike.
Nauliza, nani ananiruhusu?
Jina la Yesu.
Name of Jesus.
Halo.
Hello.
Kama uko hapa na ulifungwa kupitia chakula,
Yes.
My God.
sema amen.
Amen.
Ulifungwa kupitia kitu cha kukunywa, sema amina.
Yes. Amen.
Kila maagano, Amina ya kwanza, amina ya pili, amina ya tatu, amina ya nne, amina ya tano, amina ya sita, amina ya saba.
Ivunjike.
Hallelujah.
Kanisa la Bwana, kama Mungu ameniita kama nabii, halo, kama nabii kijana alinyoshea madhabahu ya Babeli kidole yakaboromoka.
Yes. Yes. Hello. Yes. Yes. Yes.
Hivyo ndivyo nasimama kama kuhani na nabii wake Bwana, kila maagano hayakufe leo, kila maagano,
Yes. Ikufe kwa jina la Yesu.
kila viapo Sema amen.
Zivunjike. Amen.
Hey.
Yes.
Ni akina nani wako ndani?
Yes.
Wale wako ndani ya roho. Kila viapo, kila viapo, kila viapo, nasema kila viapo zivunjike leo.
Ivunjike kwa jina la Yesu. In the name of Jesus.
Oh yes.
Oh yes.
Na kuna kitu kingine nasikia Roho wa Mungu akiniambia.
Yes.
Kama uko hapa, umewahi kula kiapo Na njia ya damu, njia ya damu, labda alikuwa ni mpenzi.
Yes. Yes. Yes.
Yeah. Kila maagano, hata kama ni ya damu, ya kufa.
Kwa jina la Yesu Kristo. Mwana Mungu Oh, Jesus.
Weka mikono yako juu, sema kila maagano, Eh.
Kila maagano. Kila maagano.
Eh.
Kila maagano.
Eh.
Kila maagano.
Bariuda, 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 kila maagano
Ivunjike kwa jina la Yesu Kristo.
Yakufe leo, yakufe leo.
Amen.
Yakufa.
Sikia hii, hii sio kwa watu wote.
Oh yes. Oh Jesus.
Kama kwako mimi ni nabii wa Mungu, Kama kwako unanitambua kama mtume, nasema kila agano iliyoingia kwa matumbo yako, raita raita raita, Beliuda,
Oh yes. Yes.
Kwa jina la
Beliuda, kila maagano.
Yes.
Jesus.
Oh yes, na neno likatimia.
The name of Jesus.
Sikia hii, maandiko inasema ya kwamba shetani akaroga chakula
Jina la Yesu.
My God.
wana wa manabii walipokuwa wakikula, wakapiga kelele, wakasema ndani ya nyungu tayari kuna mauti, kama vile Jehova aishivyo milele.
Amina. Amina.
Kwa jina la Yesu.
Amina.
Jina la Yesu.
Reka tarabaka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila maagano chia, kila maagano, kila viapo,
Ivunjike. Ivunjike.
Makatarababu.
kila maagano, maagano ya giza.
Kwa jina la Yesu. The name of Jesus.
Kama uko na maagano ukitaka kuvunja, ukimbia hapa.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Kama kuna maagano ukitaka kuvunja, kama kuna viapo ukitaka kuvunja, ukimbia hapa kwa jina la Yesu. Malaika wanashuka, malaika wanashuka, kila viapo, kila maagano, kila viapo na maagano ya kishetani yanavunjika, yanavunjika, yanavunjika.
Ivunjike. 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 Jina la Yesu.
Raita, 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 yanavunjika.
Kwa jina la Yesu.
Kila maagano, kila maagano, kila viapo, maagano ulio ingizwa bila kujua yanakufa leo.
Kwa jina la Yesu.
Shekarabakande yandariba yanda yanakufa leo.
Kwa jina la Yesu.
Jehova.
Amina.
Oh, right Q.
Name of Jesus.
Beliuda Father Nation right.
Oh, Jesus.
Ngai ta ũrĩa ũtũire muoyo.
Amen.
Oh, Jesus.
Kuna watu wameishi kwa maisha isiyo yao kwa sababu ya chakula.
Oh, yes.
Yes.
Wewe ambao unakuja kubariki hili neno la Mungu linaanza kazi immediately.
Oh yes. Amen.
Jina la Yesu.
Kama ni chakula walikupatia, kama.
Yes.
Kama ni sonda ulipatiwa, maisha yako ikarogwa, maisha yako ikakamatwa.
Oh yes. Amen.
Oh Jesus.
Ninawaapisha, nawaapisha, nawaapisha kwa neno lake Bwana, hayo maagano yote yanakufa leo.
Yes. Yeah. Kwa jina la Yesu. Yeah. Yeah. Kwa jina la Yesu.
Ishara na miujiza
Oh my God.
Kwa jina la Yesu.
itaandamana
The name of
Amen.
na waaminio.
Jesus.
Amen.
Yeah.
Kila viapo,
Yes.
Yes.
kila maagano ya kishetani, wewe nyota yako ilikamatwa kupitia chakula, hayo maagano, tumia nafasi vizuri.
Amina. Amina. Yes. Yeah. Yes. Yes.
Malaika wanashuka, wanamwagika hapa kama mvua.
Amen. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Jameni, jameni, kila maagano ya kishetani
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ikavunjike.
yanakufa leo.
Yanakufa leo.
Ikavunjike.
Kila maagano
Yanakufa leo.
Ikavunjike.
kupitia chakula,
Ikavunjike. Kwa jina la Yesu.
kila maagano yakufe
Yes. Yeah.
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Kila maagano,
The mighty name of the Lord.
Yanavunjika.
kila maagano,
Ikavunjike.
Yanavunjika.
kila viapo
Ivunjike.
Yanavunjika.
zilizoingia kwako
Kwa jina la Yesu.
Yes.
kupitia chakula
Kwa jina la Yesu.
Yeah.
zikufe
Ikufe.
Inavunjika.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ikufe.
Zikufe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
The name of Jesus.
My Father,
Yes.
Hallelujah.
my Lord.
Oh yes.
Kwa jina la Yesu.
Maandiko inasema ya kwamba wana wa manabii
Yes.
Yes, Lord.
wakapiga kelele,
Yes.
Yeah.
wakasema ndani ya nyungu tayari kuna kifo.
Yes.
Yes.
Kama Mungu ameniita na amenichagua, na unasema amina bila shaka, na tunapelekana vizuri, haya maagano yote yanakufa leo, na kama yanakufa unarudi kwa nafasi yako.
Yeah. Amina. Kwa jina la Yesu. Yeah. Amen.
Kama yanakufa nyota yako inarudi. Kama yanakufa,
Amina.
Yanakufa.
nyota yako inakurejea.
Amen. Amen.
Amen.
Nyota inafanya nini?
Oh Jesus.
Nani
Nyota inakurejea.
Amen.
Kama Mungu ameniita kama kuhani na kama nabii, yoyote amekuwa kwa ibada ya leo na wale wanatutazama wakiwa mbali pale kwa runinga,
Yes. Amen. Yes. Oh yes. Amen.
Ndio.
kama mimi ni kuhani wa Mungu,
Yeah.
Yes.
Amen.
kila maagano na viapo zilizoletwa kwa maisha yako kupitia kinywaji, kupitia mchuzi, kupitia chakula, haya maagano yakufe
Amen. Yes. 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 Inakufa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Salimia mwenzako, mwambie yakufe,
Yakufe.
Yakufe.
mwambie yakufe.
Yakufe.
Wacha nione wale wako na imani. Nani naamini ya kwamba kuanzia leo hayo maagano yamekufa?
Yamekufa. Yamekufa.
Nani anaamini kuanzia leo?
Yes.
Oh, zile viwapo tayari zimekufa.
Amen. Yes. Amen.
Kama una shaka, weka waipa, weka waipa, weka waipa, weka waipa, weka waipa.
Yes. Hallelujah.
In the mighty name of the Lord.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Hallelujah. Hallelujah.
Kama maisha yako ilitolewa kwa nafasi yake
Yes.
Oh yes.
kwa sababu ya maagano ya chakula,
Amen.
Oh yes.
kile kinanifurahisha
Aha.
Amen.
ya kwamba Israeli hata kama walikamatwa miaka, hawakukamatwa miaka yote.
Kweli.
Oh yes.
Ipo siku moja walitoka Misri kwa furaha.
Amen. Amen.
Hiyo siku na ipambazuke, hiyo siku ipambazuke yako ya kutoka Misri, na utatoka kwa shangwe, utatoka kwa furaha.
Amen. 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 Amina. Amen.
Halo, wote waliokamata destiny yako na waapisha kwa neno la Mungu,
Hello. Yes. Amen.
Amen.
kabla saa 10
Amen.
Yes.
waachilie maono yenu.
Amen.
Kabla saa 10.
Yes.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Hallelujah.
Na ukumbuke, mimi sio kuhubiri tu najua.
Amen.
Hapana.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Natega nyaya za stima, stima ya kiroho.
Amen. Yes. Wanasu.
Sema amina.
Amen.
Na leo kunaharibika, hakuna atakayepata usingizi
Yes. Amen.
Wanaswe.
akiwa na nyota ya kwako.
Amina.
Wanaswe.
Hakuna atakaye nona akiwa na hatima ya kwako.
Yes. Wanaswe.
Na waapisha
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, waachilie your destiny, waachilie maono yako.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Amina ya kwanza, amina ya pili, amina ya tatu, amina ya nne, amina ya tano, amina ya sita, amina ya saba.
Amen. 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 Oh Jesus.
Kwa jina
Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
Yesu Kristo wa Nazareti.
Ina mikono yako, sema tunawaapisha
Tumewaapisha
Kwa neno la Bwana.
Kwa neno la Bwana.
Kuna kitu nimesema, nimesikia.
Hallelujah.
Yes.
Nimeona Roho wa Mungu amepiga muhuri.
Amen.
Kabla saa 10.
Yes.
Overskill right hallelujah. Kabla saa 10.
Yeah.
Kabla saa 10.
Hallelujah.
Piga kelele. Piga kelele.
Hey.
Inua mkono, sema hata saa 10 ni mbali.
Hata saa 10 ni mbali.
Ya kuachilia sasa hivi.
Waachilie sasa hivi.
Waachilie sasa.
Waachilie sasa hivi.
In the name of
Kwa jina
Kristo.
Kwa jina
la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
Kama maisha yako haiko kwa mikono yako.
Amen. Oh yes.
Kama maisha yako haiko kwa mikono. Ewe Baba muumba wa mbingu na dunia.
Amen.
Tunakuinua pamoja na kukupa sifa kwa ajili ya neno lako.
Oh yes, Lord. Ndiyo Bwana.
Ninaamini Bwana utalifuata ili ukaweze kulithibitisha.
Oh yes, Lord.
Baba wa mbinguni, kama vile Bwana umetufundisha kuhusu laana na utumwa wa chakula.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Baba wa mbinguni, wale wote wako na imani ya kutosha na wanaliamini neno lako, kuanzia leo hawatakuwa mateka tena, hawatakuwa watumwa tena.
Oh, yes. Yes. Amina.
Baba wa mbinguni, wasaidie na waokoe kwa jina la Yesu mwana wa Mungu.
Yes. Amen.
Kila laana iliyoshuka juu ya maisha yao kupitia chakula na ifunja funja
Yes. Yes.
Kwa jina la Yesu.
kama kuhani kwa jina la Yesu.
Amen.
Baba wa mbinguni, utumwa wote walio ndani yake Ebeneza
Amen.
Yes.
watoe kupitia neno lako, ukaponye maisha yao na nyota na maisha yao ya furaha
Yes. Amen.
Yes.
ikawarejee wakati wa pili.
Amen.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na tena tunashukuru.
Amen.
Sema amina nzuri.
Amina.
Mpe Bwana sadaka mzuri ya makofi.
Hallelujah. Hallelujah.